Kenyan KE anasema start the show ya Anthony Sodium Ekonene Gethenji Moshemi Ekonene.
We're here, we're here, we're here. We are here. Iko nini.
Gethenji Moshemi ndiwaga yuko Israeli ama si yeye?
Eh.
Kusajua Israeli sijui kama mnajuaga vile nikiendaga ocha nasikianga ma prayers. Mungu wa Israeli linda yeye vizuri, Mungu wa Nineve ushughulikie kabisa. Yeah, so kuna hiyo jo. Chris Omoya anasema Monday mlipotelea wapi? Unasema nini tena juu ya Monday tulipotelea wapi? Yeah. Oh, ati kwenda ma protest eh?
Manda tulikuwa tupotee.
Yaani kuna mtu alikuwa na expect tuende nini?
Sina nashindwa je. Alafu Chris Omoyo, are you related to the Omoyo? Sikwambia kuna model alikuwa ananifundisha, alikuwa anaitwa Omoyo.
Oh.
Ngile story zake nilikuwa naambia yule mother alikuwa anatandika watu, uliharia kitabu changu.
Mm.
Eh.
So mother siku hizi yuko based in the US.
Oh.
And alikuwa based na mother, so she never used to whoop my ass.
Mhm. Ah.
Like, so if that's either your ma or your grandma and she's the one, tell her, yeah, kuna someone called, hawezi nijua, atanijua tu na Makarios.
Mm.
Mwambie kuna kijana anaitwa Makarios amesema yeah.
Mm.
Mm.
Yeah.
So huyo ni Chris Omoyo. Alafu Katana anasema Zack umenimaliza ya.
Juu ya nini tena?
Sinafikiria juu ya attire, maybe ni msee wa nini, kickboxer.
Oh.
Namwambia ana fight mosquitoes hapo.
Yeah. Crouching tiger.
Crouching tiger.
Eh.
Yeah, jo. Alafu unajua unakumbuka ile ad ya nani?
Mm.
Ad ya Van Damme.
Mm.
Uh-huh.
Ile alikuwa katikati ya matrucks za, ilikuwa
Gani?
Yeah.
ni Volvo.
Eh, eh.
Volvo, eh.
Yes, unajua ili boost earnings zao by ati over $170 million. Cause unajua
Guy.
Eh, za Volvo.
ilionyesha stability ya hiyo Volvo.
Eh. Mm.
Cause unakumbuka zilikuwa zinaenda separate hivi, si ndio?
Mm. Eh.
So they have to go at a very whatever rate
Mm.
Mm.
for him not to fall.
Mm.
Mm.
Yeah, so unajua walikuwa wanatry kuonyesha, alienda hapo akitengeneza nini?
Oh.
Yeah.
Eh, eh.
Alafu pia si unakumbukaga ile ya Volvo, it was not even an ad.
Mm.
Mm.
Ile ya mtoi waga nikaja angalia baro,
Mm.
Mm.
alafu akienda kucross hivi kitruck cha Volvo kinakam kina stop mpaka kichwa ina.
Mm.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Ina tilt.
Yeah, Volvo waga some shit. Volvo waga Swedish, eh?
Eh.
Yeah, Swedish, yeah.
Mm.
Yeah, hapo wali go all in because to them it's all about inaitangwa safety, si ndio?
Safety.
Mm.
Mm.
Si hata Volvo ndio ilikame up na safety belt
Safety belt na nini, mostly airbag.
na airbags, eh? Yeah, ni airbags, eh.
Sijui kama walicome up nazo, but zao zinakuwaga like next level, like oh,
Yeah. Yeah. Wali come up with one of those two and they never patented it. So jua vile waso patent vitu, waliamua hata ipatent.
Mm. Mm. Mm.
But the person whose ass we have to kiss every day ni yule kale ka lord kanini, Lord wa Brito,
Oh. Mm.
Mm.
the one in quotes who came up with the internet.
Mm.
Na yeye pia hakupatent.
Yeah, yeah. Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Alafu aliulizwa kwa nini, alisema like this thing can change the world.
Mm.
Because if that dude had patented the internet, oh
Mm.
Mm.
shit, that world bado tungekuwa tunatuma fax. Bado tungekuwa tunarusha fax. Unajua hivyo?
Sahii tungekuwa tunajiongelesha.
Yeah, yeah, saizi tungekuwa tumetuma ma CV. Tumetuma ma CV. Matthew Leshan anasema huko Spotify mko nyuma jo. Matthew, rusha chai tutakuwa upload tu leo jo. Unajua YouTube pays us, si ndio?
Mm.
Yeah.
Naona hizi raya jo. Saizi umesikia kwanza, sijui kama umesikia bei ya stima ina go up by 63%.
What the fuck?
Tena.
Yeah, 63%.
63.
Yaani hii gava imeamua tu ni si mnajua what happens after
Mm.
Mm. Mm. Yeah, yeah.
Aizi, hiyo hata wako cash na hiyo katasi ya kudidi ya kuspit ni tu hivyo, kiumia uumie.
ya kuspeed.
Ni dry gin, inaitwa dry
Ni bendu wewe.
Eh, hiyo ni dry gin, wanaitaga dry
gin.
Yes.
fry.
So Matthew Leshanjo, kama unaweza lipa Spotify jo, unaweza tulipia stima. Tulipia stima tuchangamke.
Eh.
But tuta try kuiupdate. I think iko up to nani?
Mm.
Christoph yuko.
Mm.
Okay, KRG ndio bado hakuna. Sawa, tutapata KRG na nini. Alafu pia another thing ile tuna need kuambia watu jo, Zack, lately imekuwa ni too much dick energy, yeah?
Mm.
So tuna try to bring some of that female energy. Acha
Mm.
Mhm.
to hope next week we'll get a bunch of females.
Mm.
So dudes jo. Alafu a bunch of females mnataka wakuja na sikunywe kahawa. Hey, mnataka tufanye nini?
Maji.
Haujasikia kile.
Najua manigas wanaweza vumilia, wanasema tuko iko
Eh, maji nini?
Yeah.
Wengine huitisha jaba.
nene hapa.
Alafu najua hamjasikia kile Jalango anatufanyia.
Try kuchanua hizi raya ati Ruto ni Jalango.
Yeah. Mm.
Alafu saa niko nasema like what's in a name?
Yeah.
Jalango the celebrity ali betray Raila for a real Jalango.
Yeah.
So vile tumesema we are trying to get some female energy, and so far it's exciting, sindio? We have an actress, we have a rapper, and most probably we'll have a super comedian pia.
Mm. Mm. Mm.
Huyu super comedian ndiye ameuliza nikuje siku gani.
Mm.
Nikasema like, oh, naangalia niko nakwambia juu yake yule alikuwa amelenga, ame apologize like, oh, sorry for the late reply.
Yeah. Mm.
So when nikamwambia, but sasa haja reply hiyo. Sasa nimeanza kujua time yake nini.
Oh. Yeah.
Lois Baraza anasema gava iongeze sandpaper kwa hiyo mix na Raila akae chini, tuko na pesa ya kulipa na kununua gas.
Mm.
Iko nene, iko nene.
Eko nini?
Hii gava imefika level mpaka nashindwa, are they just throwing a fuck you?
Yeah. Mm.
Alafu unajua shida hii nikibonga juu hizi vitu raya zina assume ati I just don't like Ruto.
Mm.
Like, are you out of your mind? Me, I like anyone who makes my life easier.
Who is going to easier?
If you make electricity 60% more, kwangu mutu on average 5K
Mm. Mm.
Mm.
per month, sindio?
Mm.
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 That means I'm going to use 8K. I'm supposed to praise you? Like, watu nafaa kukusifu.
No.
Z.
Oh.
So this has nothing to do with, so kuna wase wanakuaga kaa hawaonagi, like where maybe you are living with your mother.
Mm. Mm.
Of course, if these prices are going up, they don't affect you.
As it affect you.
Mm.
But some of us, like, we have to
We pay our own bills.
pay our own bills. So hiyo story ya 63% iko kwa a nation, nimeona hapo.
Okay.
Alafu sasa mi nimeanza, mi nika conspiracy theorist.
Mm.
According to mimi, hawa wanaongeza ushuru because they want to be very rich by the time they are leaving.
Mm.
Because unajua hii ushuru, they are going to just steal most of it.
Yeah.
So they are going to be super rich. Like, and I think kuna udem anaitwa Pauline Njoroge alikuwa anasema ati Ruto is trying to be as rich as the Kenyattas and the Mois.
Mm. Mm.
Mm.
The only way anaweza fanya hivyo ni through boosting nini, collecting revenue.
Mm.
And then of course tutashangaa. So to me that's my conspiracy theory, because the question is, why would you touch electricity while haujapeleka cost of living chini?
It's fine. Mm. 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 Mm.
Like, why would you just do it ile blatantly? Like, that's number one.
Mm.
So I don't know, I'm just waiting to see.
Mi nisha accept.
Actually, mm.
Mm.
Electricity should be going down.
Yeah.
Mm.
Alafu sasa si ndio wanataka ati, umesikia pia wanataka kuuza maparastatals, and one of the parastatals ama nini state enterprises they want to sell ni nini, ni KenGen.
Mm. Mm.
Mm.
Alafu hii 63% before they sell KenGen, what's going to happen after we sell KenGen?
Mm.
Yeah, nakumbuka
Eh.
The fuck?
ile raya jo ilikuwa inaambia wacha hustler atawale, afu inacheka.
Mm.
Mm.
Uhuru knew something, hata mseme nini.
Mm. He knew. Yeah, he knew it.
Mtaona.
Mtaona.
Hey, you guys.
Sahii hata sahii ndio tunaona. Mm.
But wacha tuone whatever happens jo.
Yeah, the thing is, mi husema vile nani husema we are like roaches.
Yeah.
We never die, we multiply. So kile mtafanya mfanye. I think watu wamekuwa wakiadapt since yeah.
Yeah. And this is why ile time na criticize Raila, pia raya za Raila zinani attack.
Mm. Mm.
This is your avenue.
Mm.
Like, say cheki, angalia geni nini, this umse alishindaga, amekuwa involved kwa elections kadhaa, Itumbi.
Mm.
Itumbi was just like us, just a nigger with an opinion. Najua hivyo.
Mm. Mm.
Mm-hmm.
To mimi Raila is too old, hata accept, but he needs to accept 2027 is too much for him.
Mm.
But this is the time yeye akae chini na mtu kaa Kalonzo, 'cause to me he has to give back to Kalonzo.
Mm.
Naambia Kalonzo ni aje, in 5 years time I'm going to make you president, because what we are going to do is we are going to make this thing as hard as, unakumbuka vile time ya Uhuru it was
Mm. Mm. Mm.
Mm.
impossible for Uhuru to nini not Uhuru, Moi to rig.
Mm.
Tukiingiza Kibaki ngatuko tunaamini Moi anaweza toka, unakumbuka ile
Mm.
Mm.
time.
Yeah. Yeah.
So this guy is pushing everything up.
Mm. Mm. He's going to be
Everything is going up. That means even his most loyal people at some point are going to be pissed.
watakuwa like yeah.
So this is the time to silently engage the youth
Mm. Mm.
Yeah.
and make them see why they need to vote. Because last time, kumbuka, a lot of people didn't vote.
Mm.
Like, kulikuwa na like how many million whatever.
Is it 12?
Ni 22 million ndo alikuwa registered ama?
Yeah. And then wale walivote ni 16.
Wale walivote ni 'cause ilikuwa ni 8 and like 6 million people stayed away, if I'm not wrong.
I don't, Yeah.
Alafu ukashindwa na
Vote zikashindwa 200.
So you think about that and you're like, this guy can be beaten. And this is before and this is after he gave all those promises.
Mm.
Naonga vile alikuwa na maneno tamu mpaka hii raia ilikuwa naambia wase Uhuru ati huyo mtu ana maneno tamu, alafu inacheka.
Mm. Mm.
Kwa like, mi najua huyu mse.
Mm.
Oh.
So if he does not do something and bring the cost of living down, he's beatable even if he chooses everyone in at IEBC.
Mm. Mm. Mm.
'Cause kitu moja mse alitufundisha ni you win it at the constituency level.
Mm.
So all una need kufight ni make sure even if numbers za tuseme aki hold on to Central, which I don't think is guaranteed if he keeps pushing things up,
Mm-hmm.
Mm.
Mm.
hold on to Central itakuwa 100% guaranteed, sindio?
Mm.
But assume he's going to inflate numbers za Central na inflate Rift Valley, make sure now hizi zingine watu wamechukua seriously.
Mm. Hizi zingine zote. Mm.
And the only way people start achukua seriously is no Raila, 'cause Raila watu wanachukua gani mse wa kulia.
Mm. Mm.
So unajua Raila tonza mse mimi go against Raila saizi niza muibia kura na hakuna mtu ataamini.
Mm.
Ameniibia, mtu atakuwa, oh, lia wewe nyamaza. Unacheki? So as long as it's a different person and they start now.
Mm. Mm.
Nacheki nani alikuwa ametweet, Jalango alikuwa ametweet anasema like ama mtu yote ana plan kunini, start now, but asi watangoja last minute.
Mm. Mm.
Unacheki huyu msee mpaka leo amejoke. Umecheki yule nani Ruto amejoke leo,
Mm.
Mm. Amesema
anaambia Raila ati awe by 2027 hata utakuwa na agent anaenda kukutandika bro. Yani anamwenjoy hivyo 'cause anajua buda ajipangagi.
Wa? Mm.
'cause ilikuwa ni mazishi ya nani? Wife ya kijana wa Malwa. Was it 20 just after nini? Before handshake. Na alisema na kama mjajipanga mtaona. And they thought he was joking. Whatever Jalango saw, whatever Babu saw in Ruto, si wako quoted wakisema we underestimated this guy.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Na alienda parliament akaambia Babu, umeamini mi ni president? So yeah, vile alikuwa ameitwa na nini, my MPs sijui ni wa UDA for lunch.
Oh. Oh. Yeah, yeah.
Yeah, nilikuwa na feel funny. Yeah, iko sawa sasa.
Yeah, yeah.
Alienda akagotea Babu kamwambia, do you believe I'm president now?
Oh, okay.
My worry is even the camp that you're choosing from, because sahi this it's all shield. Everyone is ni kama akona hiyo virus. Kila mtu owes someone.
Yeah, yeah.
And then we have someone else, tunafikia na kam kutusave, and then he has a bunch of 100 people who he needs to reward. Then it's back to the same old.
Because I think like for you to change this country, una need to do a few things publicly.
Mm.
Ile sona kama mtu unabonga na Wakenya uko like, ni aje, mi nataka kuchange kitu so much that these people will try to impeach me.
Mm. Mm.
Najua.
Yeah.
And now it's up to you.
Ukue for the people, yeah.
It's up to you to stop these people from impeaching me.
Mm.
Because there's no way I'm giving 50 CAS jobs.
Mm.
Alafu ikikam to history ya CAS, it's not about loyalty. What did Kidero give him? Nothing.
Mm.
He did not need to give Kidero a job.
Mm.
He did not need to give Millicent Omanga a job, Bishop Margaret.
Bishop Margaret.
He needed to give Itumbi a job. Yo Itumbi should have been a CS, vile mi niko nasema.
Yeah.
But sasa hawezi patia ase wote alafu kama mseme ni loyalty. It's not about loyalty. At some point it's about impunity. Yani unadharau ase level, unajua like this mtadu.
Mm. Mm. Mtadu. Na si hivyo ndio huyo nini amekuwa akisema, huyo deputy wake.
There's nothing you can do. Yeah, yeah.
Hiyo toni yake akiongea ni ile toni ya mtadu nini.
Mtadu. Yeah, yeah.
Yeah.
'Cause hakuna mse amesema hapa KenGen ni iuzwe, lakini wakiuza KPA, Kenya Ports Authority.
Mm. Mm.
Damn. Zak, wakiuza KPA, hizi vitu zote zimeingia juu ya KPA.
Mm. Mm. Mm.
Na zimeingia juu ya KPA ya Uhuru.
Mm.
KPA ya Uhuru ilikuwaga tuna test weight, wacha ipite.
Mm. Mm.
KPA si wanataka kuanza kufungua.
Mm.
Wakifungua, usisahau vitu za states wenda go on offer.
Mm.
Kenya hakuna kitu go on offer. So wakifungua waambie ni aje, nilibuy E for this, this.
Yeah. Mm.
They won't believe that shit.
Yeah.
Yeah, like zile raya zinatuwatch Kutoka hapo zinaweza cheki hiyo kompyuta tunatumia. Tulibuy for less than $200. Unacheki?
Yeah.
But unacheki 'cause imetoka kule.
Yeah.
Ya
Tunaenda kukubali hicho.
Uhuru ilikuwa ina test weight, Twitter kuina test waters.
So yeah.
Uganda kuna mizigo zitakuwa zina sink you.
So wakiuza Kenya Ports Authority tutakubali.
Eh, eh.
And this is wanakwambia opposition, fight that.
Mm.
Fight the selling of Kenya Ports Authority. Fight the selling of, how can you sell a port?
Yo.
Ushaisikia country yote imesell Ports Authority? Because unajua watu wanasahau Ports Authority, yeah?
Mhm.
Si ile za Mombasa ni mpaka airports.
Yeah. Mm.
Port Authority umaanishaga inaonyesha anything coming into the country.
Mm. All ports.
Coming into the country, yeah.
Mm. Mm.
But the only like positive side of that is that they can't sell Port Authority.
Yeah.
Juu China inakuja kuzi take over.
Yeah, mi afadhali China ichukue.
At this rate hawatalipa hiyo deni.
Yeah. Mi unipatia choice ya a Kenyan na China kuitake, wacha China ichukue.
So China that's Yeah.
Mi nimefikaga hiyo level cause China at least, okay, sasa itabidi tuanze kulipa tax.
Yeah. So
Niko sure wataanza kutax kila kitu inatoka States, wataacha kutax vitu zinatoka China ndio ziingie, ama wata reduce tax ya vitu za China. But Kenya Ports Authority na Kengen zinataka kuuzwa na wanataka tuende tao to protest juu ya IEBC. Shut the fuck up. Acheki. Na ukiambia raya za Raila hivo, jam na wewe jo, we have to change this.
Zina jam. But yeah.
Inaitwa gani? Electoral there is no electoral nini. It's a dude who sleeps and waits for whatever.
Mm. Yeah.
Mi nilikuwa nasema like hakuna vile unaweza kuwa na Boni. Usha deal na Boni, Boniface Mwangi.
Mm. Mm. Mm.
If you are running for president, Boniface Mwangi will not be one of your agents in Central ama Rift Valley.
Yeah.
Who do you want on the ground? Boni ni msanii wekewa vile ule Boni tunajua ni msanii wekewa zi Bomas kaishaibiwa ishaibiwa.
Mm. Hata si Central, hapa Bomas. Mm.
You need him on ground kule votes zitakuwa inflated.
Mhm.
You need that dude. Ile ni dude unaweza wekea gun kwa kichwa na ikubali uitandike risasi.
Mm. Mm.
Mi unajua ukiniwekea gun kwa kichwa nitakuwa like, unataka nani ashinde? Wacha tu ashinde.
Mm.
Ule msee upenda hii nchi. That's why alafu wase waaminigi muchekaga sana nikiona like analipwa. That dude is not paid by anyone. That dude loves this country. And I think
And whoever is paying him, what do they have to gain from this bullshit?
yeah, ndio nashindwa.
You have to ask yourself a couple of questions.
So hapo ndio nashindwa. So wacha tungoje. Me, I hope they really don't sell KPA and they don't sell KenGen. Uzeni poster, I don't care. Like, unacheki?
Mm.
Yeah, Posta unibamba. So nilikuanga na box office ya Mbuyu. Nimeitumia for so long, but ilikuwa ni ile ya business. So nini yake ya yearly ilikuwa expensive sana.
Yeah.
So nika decide iwache ifungwe, nika open saa yangu personal. Ya kwanza nika open, kumbe usipolipa within like 21 days inafungwa.
Yeah.
Then you're given like a couple of reminders. After that wanaifunga completely.
Yeah.
Hiyo ikaenda, nikachukua ingine. Nikatumia for like a year, and then for sometimes kuwa na kitu yote ina come in, so sikulipa. So nika assume pia imefungwa, cause the last time nilienda hapo nikatry na hiyo key haikufungua. So nika assume imefungwa. Nikapewa like two reminders, nikawacha iishie hivyo. So nikajua mi
Yeah.
nimekuwa nikipata ma messages kutoka Posta, pay 8000. So zimekuwa zikiaccumulate. So unajua ni 2 years, like a year ni 2K, a year 2K, a year 2K.
Oh. Yeah. Kit. Yeah.
So pay 8000 for your box. I'm like, I thought you motherfuckers closed it.
Alafu unajua kitu hujui, raeka hii haijui that at some point post office box ilikuwa hot cake.
Mm.
Unakumbuka hizo siku?
Ilikuwa
Ilikuwa hot cake.
Mm.
Kwa saizi uko like tumefunga, mko like mimi sipatagi barua. Yaani sipatagi barua mimi.
So
Technology is a bitch.
is a bitch.
Mm.
Wanaumia saizi. Pay 8000. Hiyo ni for 4 years. I'm like, after 21 days inafaa kuwa imefungwa na mmepatia mtu
Nyi mlikuwa mnatumia
Hizo siku walikuwa na charge mostly on like on December 21st.
mwingine.
Usipoilipa in 14 days unapata imefungwa.
Inafungwa.
mm.
So hiyo vitu zako zote ziko hapo ndani.
Hey.
Because mi nakumbuka the last time yangu ilifungwa, nilikuwa na a few things from AliExpress. Zile za $1, 2, ziko zimejaa huko.
Oh.
But
Alafu kitu wagafani ni hizo siku ile hii raya ijui ni ulikuwa unaendaga hivi Ian, unakafungua Uko rada with the next dude because you don't know, unaexpect utafungua hapo upate someone had sent you some good shit, apata iko empty. Close that shit, then natembea.
Una close, yeah.
Eh.
Nowadays it's so simple, like,
It's annoying yani.
Mm.
yeah.
Where you had a personal one ama ulikuwa unatumia familia?
It was annoying.
Ari?
You had your own.
Sisi tulikuwa na yetu ilikuwa Juja Road.
Mm. Mm. Mm.
So iko Isich hapo tu Juja Road. Until today it's the one I use because it's in my brain, 68920.
Yeah.
Mm.
Alafu postal code ni 00622, iko Juja Road.
Mm. Mm.
So sisi kwa tunaishi Isich, ilikuwa like walking distance. Have we ever paid for that shit? We've not paid for it maybe like since emails it okay, but I still just write it because it's just part of me. Niko sure kuna raya fulani tuona, "Mwafrika, hiyo kitu si yako, ni yangu siku hizi."
Kuna
Niko like, do I give a fuck? Najua like mi ukiniandikia letter, fuck you, you didn't want to reach me.
Eh.
Like, you could have
yeah.
Eh.
called me, you could have emailed, you could have
Texted, emailed, I've done
Eh. Eh. Mm.
texted, you could have,
all that shit. Yeah. So
Siku hizi zinatumika na
yeah.
me the last time niko naitumia ilikuwa mostly for like things from China now, hizo
'cause- mm.
Yeah.
AliExpress. Before I discovered Amazon, nilikuwa na do a lot of AliExpress stuff.
Mm. Mm.
So nikaona that 2K is worth it, so nikalipia. Then after some time nikaacha kununua vitu AliExpress, but it was still there.
Yeah. Oh. So utalipa hii 8K?
For what?
Yeah, lipa tu nostalgia.
Nigga, nigga.
Support Kenyan company. Alafu kitu fani ni kuilipia leo, alafu kesho posta iuzwe, ule fala ongeze price.
The worst thing inajua
Wakishauza ndio watu watakubali yani. Na ndio nakwambia like
So they even started something for e something like it's a unacheki where like you use your phone number as your post box.
yeah. Post, and people still were like, fuck it.
Yeah, no, I paid for that year, and then after that ikakuwa nikaa ifunction tena.
Oh.
Saizi ukitry kuregister hiyo website inakuwa na error, because I thought that was like the most, oh, what do you call it, like convenient.
Yeah.
You don't need to go to nini GPO ama hii hapa ile Selasi, uko tu home unaletewa.
Yeah. Because one of the most efficient things that they do ni EMS. EMS yao waga poa.
Okay.
Mm.
Yeah, like for especially for nini sending small packages, it's good because the really big packages, then it becomes like really expensive, like kusend vitu nini.
Okay.
But yo ni poa. So wacha tungoje tuone jo. Like kuna mse siku hizi kubuy stuff from abroad unalipia tax KRA 30% of the value of the product. It depends on how you do it, man.
Yeah.
That's what like that dude Uhuru used to say, weigh that shit.
Mm.
They'd weigh that shit.
Mm.
Yeah. So hiyo ndio kitu ilikuwa ina happen hapo hii ya Haile Selassie itoa nini hapo hivi,
Yeah, so
Sijui what square something, yeah.
yeah.
something square.
Mm.
Hapo ndio ulikuwa unaenda kuchukua package yako mazee ya City Square.
City Square.
Ukitumwa sijui second floor unajua, oh fuck.
Yeah, tax.
Hiyo ni tax.
Yeah, 'cause nakumbukaga hiyo time kuna time nimebuy ma DVD from undergroundhiphop.com, lakini ulikuwaga so glad to your shit kitu yako ikifika ulikuwa na furahi mpaka hata unataka tax pesa ngapi, chukueni tu hii.
Mm.
Like
Eh.
it was such a
'Cause kuna like a threshold ikifika ndio unaanza kulipa tax.
yeah.
And then siku hizi nikaa anything huyo msee tu anaifungua, anaiangalia, ana Google.
So yeah,
So he finds something online that looks like that that's much more expensive, anataka kuchaji hiyo.
alafu anataka kukucharge.
Kumbuka best yangu akichajiwa nini za chupi, ambiwa alipe sijui 30K.
Oh.
Yeah.
Kauliza, "Chupi mtabaki nazo?"
Akaachia ngodha.
Akaambia nawaachia. So akitoka nje wakamuita, akamshow, "Sawa, tupatie ile uko nayo."
Kuja.
Zilikuwa some knockoffs Calvin Klein.
Si ndo na shida.
Aliget tu vitu poa nini online akabuy, 'cause ziko.
Eh.
So zikifika pale wale wase wanacheki hivi, nikawa na Google vitu tu zao, wanagoogle tu jina, wanaona hizi vitu ni 30K.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Akauliza, "Chupi?" Na hiyo sauti.
Shit. Alafu kuna msee hapa anatuuliza juu ya ati mliona story ya Ichung'wah. Ichung'wah amechekia story yake? Like it's been very funny. It's just Kenyans on Twitter are some motherfuckers, eh? Alafu talking of Kenyans on Twitter, watu wa Patreon na YouTube members, eh? Wataangukia like an exclusive show. Yeah, one of those big KOT people anajitanga the Crazy Nairobian. So hiyo ina come up.
So Kenyans on Twitter waliamua kuchukua picha moja Ichung'wah. Kuna picha fulani Ichung'wah amejishikilia hivi. So jele tu, like you can just be seated and then you take a posture and then someone just takes the photo. But that specific posture is what sisi as toxic masculinity dudes don't like the posture. So what has happened is dudes zimemix hiyo kama nini hivi, na kuna time sijui he was at what rally and he was so happy, but naka rally ya Jubilee because he was wearing red, and then he kissed some dude like on the cheek. Unajua ile like a very innocent, very innocent kiss,
Can already see where it's going. Yeah.
A gesture.
Yeah.
unajua, like I'd never kiss a dude, but it's innocent, unajua. So that's what people have mixed up. That's why msana uliza kaa tumecheck hiyo story. Yes, watu
Oh, mi
Oh.
wana shine nayo.
sijaona. Oh, mi sijaona.
Juu ilianza sini ile zile back and forth zake na Millie Odhiambo.
Yeah. 'Cause Millie alimuuliza ati unashindwa ukitaja huu Raila sana, kwani we ni memba wa the alphabet?
Kwa parliament.
Alafu sasa since I think through that kamemba fulani ka Raila mi nataka maandamano on Monday na Thursday, wacha nitengeneze video.
Oh.
So wakaunda hiyo video ile inamnini. Alafu kuna mse pia anatuuliza mmechekiaje story ya DJ Fatso, ni Fatso whatever. Yeah. So DJ, one of the reasons kuna raya pia kwa zimetuuliza tubonge juu hiyo story kwa the weekend update. Alafu tuzaambia raya kuzi raya itwa iko hapa, raya inaitwa Rapture, inasema inajua huyo msee personally, ni beshte yake, so hatuwezi bonga juu msee Rapture akiwa hapo, lakini saizi Rapture hayuko.
Yeah, anasema ni beshte yake.
Umesikia, umechekia hiyo story vile ina change?
Mm-mm. Kuna.
Niliacha after DCI wamediscredit suicide.
Yeah, 'cause that dude was ODJ mwenyewe anasema he was not in the house when this guy died. But saizi CCTV footage, unajua ubaya siku hizi ni they record everything, is recorded.
Yeah.
CCTV footage can show he was in the house. So now the question becomes, why you lying?
Oh shit, yeah.
Najua so kuna hiyo.
Hapo sasa ndio umejifunga wewe mwenyewe.
Alafu huo msee he died a painful death, because I feel ni kama vile alianguka, nikalianguka na kisogo, sindio? So vile alianguka na kisogo, sura ikapasuka, like saa sura yake iko hivi, nikaa sura imetokana.
From the back.
Yeah, from the back. So unaweza try kuimagine ukipasua nini vile sura inaweza kam hivi, like some fucked up shit. Alafu another thing is they are saying this is not the first death as sijui this guy has been around, 'cause kuna kogano shit si watchigi na kila Dexter hiyo, I love blood. Shit. So if you get away with one, you'll do it again.
Yeah.
So
Because 2019 there was a sijui ni bandmate who also died around him.
around him. Yeah, need to tell that hey, Rapture acheza ovyo.
Sijui aliruka from somewhere.
You need to tell that Rapture dude, like, msi hang out place yoyote jo buda jo.
No.
But there's some other thing I saw not related to this, huh?
Yeah.
But ni some woman on TikTok. Ni zile unaona msee anabonga, uko like, should I skip this? But anasema kitu na kuget interested, so you just continue with it.
Yeah.
Kanasema like this, like a famous guys ama tuseme dudes with money, napata wanachukua innocent students ama to fans, someone they can manipulate.
Yeah.
So ni ile wanakudunga do nini na wanakuandikisha all these things under them. Wana mse, mi nikubuyie gari na nikubuyie hao.
Yeah.
At the back of your mind, if you're signing those documents, utaandika nani as next of kin?
Oh, wewe.
Yeah, mimi.
Oh, yeah.
So maybe after like 2 years you mysteriously disappear
Oh. Yeah, and they take back this shit.
and they take back the shit and they get compensated for it.
Oh, because they also take like your life insurance here.
Yes.
Damn, that's some shit, man.
Guy.
So now that is why unaona most of these young girls, young boys wana disappear all of a sudden ama wana die in ways mysterious.
Yeah.
So inakuwa ni these guys wanacheza scam na insurance companies, 'cause unaweza kuwa na msee on the inside, nimekuandikisha ndai na nini, then ipate accident, umepass, guy gets a new ride.
Yeah, 'cause hiyo ndio another. Oh. Alafu unajua hiyo kitu umesema, Ian, musemaga unajua zile a few things that I'd do if I was to end up in parliament, which is impossible because I'd have to take Jesus as my personal savior na sitaidanganya raya. But Me, I'd try to change two things.
Mhm.
The number one thing would be when you're being compensated, pesa ifai kuenda through lawyer. Unajua there's that bullshit that happens in Kenya. Like saizi try kuimagine ile family kona bonga juu yake kwa episode 161, that Kenyan family that was given approximately 350 million. I think it's like 5 members of that family died kwa ile crash ya nini, crash ya the Ethiopian Airlines. At you do you go through a Kenyan lawyer, you're not getting that money. You're never getting that money. So nacheki. So that's the number one thing at nini, I'd fight that. Why does money have to go through the lawyer?
Yeah.
Because mtu go through inaitangwa squeaky bum time. Silikwambiaga ile time nilikosana ule mlami, nikamthreaten nenda kumsue. The money had to go through the lawyer. Do you know how stressed I was? I was like, yeah, basi hadi kulipo. Sasa that's you. But eventually pesa ikanifikia, udema kunicheza. Another thing I'd want to change is if a motherfucker takes life insurance, you need to be called.
You need to be notified.
You need to be notified. Najua? Na ukisha notifyiwa, utoke hiyo place imechukuliwa useme ni mimi hii, nikikufa atapata pesa. Najua ni? Yeah, nani niko ni, otherwise people take life insurance. Do you know life insurance is so fucked up, especially country ka states, that sisi tunaweza kuwa tuko hapa tukido podcast, si ndio? Like three niggas. Alafu one of us is like, I'm going to take life insurance on these two dudes. Alafu all of a sudden tuko iko nini? Tunakuja alafu tumedate. A dude just collects. Mnashinda go like, this dude always has new co-hosts.
New
States waga hivyo, like ya states it's so fucked up. Because muochigi snapped. You're like oxygen. Mishinda nikiambia raya jo, koko states watch oxygen. Watch your shit. Like people do wild shit. Like unapata raya tu imechukua life insurance on people that they have no relation. No what, a motherfucker dies. Hii ni another person dies. It's really fucked up.
Oh.
Inafaa kuwa unaitwa. Unajua ukiitwa utakuwa like, unataka nikufe ndio ufaidike. Literally raya iko yes.
Yeah.
Kikufa nitafaidika. Yeah, inafaa mtu anafaa kuwa anaambiwa jo. It's some really scary shit.
Yeah. So, but you know, so when someone msee out of the blue ashaanza kufanyia favors na nini, you won't question, like, you're like, do you care about your life? Nasichukue hii kitu. Hata mtaenda na mzaini tu na yeye.
Alafu kitu moja na niudhi ni
For me ili ni open macho, I was like, what the fuck? Yeah.
Oh, hiyo story ya DJ nani. Alafu pia si kuna hii story inasemekana kulikuwa maybe na some LGBT whatever stuff kwa hiyo story, eh?
Kwa hiyo story, yeah, because I think there was a video I saw.
Yeah.
I don't know how related it is, but one of the guys was talking funny. Like,
'Cause najua kabla hata I hope utapoteza train of thought yako. But I feel kitu ni udhingi na Kenya ni sometimes hatutakagi kuface reality. These LGBT alphabet motherfuckers are there. They are real and they exist in nature. Saa hizi vile nilikuwa nasema uzuri wa akina Instagram and what, they'll teach you shit. Kuna video imekuwa kigo round ya lions mbili zikiondoana. Male lions. Kimoja kimelala tu hivi au kingine kinakaa. Kinaingia tu kwa rasa na kinaendelea. Acheki.
Yeah.
So that happens. So now it's how do you deal with it? Ni kama ile mnakumbuka kale kamjaka. Kamjaka kali set up pastor.
Oh,
Kamjaka kali set up pastor alafu kana interviewiwa. Yes, alinipigia kaniambia asha book room. Unaona hii receipt hii ni ile room alikuwa anaenda kuninyorosea.
Kunyorosa ve.
Kulinyorosa.
Unaenda kuninyorosa.
Kalafu kitu ilinibamba ni kabasta kanashikwa kame scream, ah! Ah! Alafu niko like, hey, pastor, at least say Jesus save me. Uche kakuika that Jesus save me. At least stay in character. Mi naweza kuwa pale kama ni pastor, niko like, hata Yesu alisulubiwa. Kitabu cha nini nini kinasema. Ila ilikuwa inapiga tu nduru.
Nduru.
Yeah.
Like, but huo msali ni bamba.
Hiyo ndio room alikuwa anaenda kunyorosa.
Ati hii nduru kwaenda kuninyorosa. Na naisema vi casual.
So hii kitu nakuonyesha these people exist. You can't wish them away. Nature is not perfect. Because kitu moja nikatiaga na watu fikiriaga nature is perfect. Alafu kitu ingine, I think mi nikifikiriaga why LGBTQ exist, ukiniuliza ni juu ya nini, population nakuaga basically closely 50-50. So since the population is 50-50, if everyone is straight, there are people who are going to miss out.
Mm.
So nature has to balance out.
Mm.
So nature iko like, ah, since kunajua kuna raya mob fikiriaga ati for every five girls there is one dude. Z tuko 50-50.
Mm.
And the only reason hata tuko saa hizi, 'cause kitambo at least naweza sema maybe ilikuwa 60-40, because there used to be a lot of wars.
Mm.
And as soon as there was peace, so ukienda place kama Iraq, mademu watakuwa wengi. Anywhere there is war, girls will be more, women will be more. Anywhere where there is peace, itakuwa close to 50-50. Kenya all along tumekuwa close. Ukienda Sudan, most probably utapata madem ni wengi kushinda maboy, 'cause unajua dudes have to be out there. Ukienda Ukraine saa hizi, Ukraine, what the first thing that happened ni mamadha tokeni, wacha si tubaki nyuma tuki wasana dedishwa.
Yeah.
So otherwise, if there is peace, it's always going to be close, 50-50.
Kwa Ukraine you identify as a female.
Yeah. Hazitataka kujua Eastern Europe. Eastern Europe hawezi kujua. Like, imagine your shit.
Yeah. Eish.
Ati Putin amekukujia, uko like, "I identify as a bitch."
Hiyo ni punishment times two kwanza.
Yeah, 'cause a place ka hizo huwaga
For kwanza kukataa kufight, pili kukua hiyo type ya
Yeah.
inaweza kuwa
hawapendi.
Juu stori za pasi pia. See, there's a Kikuyu gospel artist mwenye a pastor alikufia kwa keja yake. Majuzi tu.
Dudes, two dudes.
Eh? No.
Oh,
Sasa walikuwa ni mother.
Yeah, 'cause hiyo
So
okay.
sasa ingekuwa ni kucross la.
pia yeye ati aliingia,
Oh, so it's a female gospel artist.
no, a pastor, a female pastor who died inside
Yeah. Mugithi dude's house.
na gospel artist.
Where? Also, there were two just fucking in the name of the Lord. Ah, that's not bad.
So ati alikam, ati so ati he was being asked kwa nini alikuwa anafanya nini kwa keja yako.
Yeah.
Nasema ati alikam, then akasema she needed to dress, ati alikuja na nguo chafu. Akaofa sijui atumie keja yake. Well, she was doing it, cleaning herself up. So the pastor decided to take a drive, comes back, anapata ati the pastor amecommit suicide using a bed sheet kwa bedroom yake.
Yeah. Shit.
So ati akachukua mwili sijui.
That's unfucked up. So he moved the body.
So he moved the body.
Ai.
Don't move the body. If she's killed herself, don't move the body.
Don't move, yeah.
Yeah, that's really fucked up. Alafu ushaisikiaga hiyo shit ya hiyo, ah, fuck, that's really messed up.
So
Ushaifikiriaga juu shit, like one of my like greatest fears siku zangu za uhuni ilikuwaga, what if dem akam kwangu alafu yuko na some underlying condition alafu adedi? No one will believe your ass is innocent. Ushajuaga hivyo? Like ume hapo umetap ass, yani umerarua juu uko tu pale. Unajua vile unatembea tu kejani jo, uko ndethe tu, uko like, "I've just conquered." Yeah, jo, alafu unafika pale jo, unapata like, hey, now it's a whole case because no one will believe that.
Yeah.
Alafu that's number one. Number two is if she kills herself in your house. According to me, inakuwa like the most selfish thing mtu anaweza fanya, because you leave me with a murder case.
If it's true, it's messed up.
Yeah, you leave me with a murder case, no one will believe.
Yeah.
Lakini jo, yenye hii life kuna vitu su take for granted. Freedom haikuagi as guaranteed as we always assume.
Yeah.
A sequence of events can happen that you look guilty. Kila mtu uko like, oh, alafu oh, 100% hauko guilty, but you end up looking guilty.
Huko. Juu alichukua mwili then ikakataliwa kwa moga.
Oh. Walikuwa peleka mwili 'cause hiyo si pia unafaa kunini,
Nini kureport to.
eh. Nani ndio Lois anauliza ati pastor alichoma, how do you drive around the city with a dead body? Eh. So alitoa mwili wapi mpaka wapi?
Yeah, kwa keja.
Mpaka where was the mortuary? How far?
KU. So I don't know where he stays.
Eh.
Sijui alikuwa anastay wapi.
Hawezi move mwili bana.
So he's driving around.
That's hiyo ni kesi.
So amekuwa akiitwa sijui murderer, sijui nini. Mzee, kona tough week.
Umse ana walk the streets.
Yeah, hakuna msee ako arrested. Hata Fatso.
Oh shit. Okay.
Yeah.
But we try to imagine that sequence of events jo.
Yeah.
Shit.
Oh shit. Yeah.
Life ile tu aina ya De La Soul, life can
And get all
All
get all up in
up in
up in your
your ass.
your ass.
ass, baby. You better work it out.
Yeah.
Yeah.
'Cause it's just one of those things that shit, like damn.
That's one unlucky whatever. But hey, back to history ya the alphabet, we need to figure out a way ya ku deal with this, like coexisting with the alphabet, because nature will never.
We just coexist. The only thing I would ask them is not to like rub it in people's faces the way, trying to prove like you're fighting, it's your story. It's like we're fighting a cause now. So now we have to walk around town holding hands, doing all types of shit. Like even the straight people don't do that.
Yeah.
Kitambo ulikuwa unaarestiwa, I think era Moi ulikuwa unaarestiwa for PDA.
Yeah. Kuna vile munge nini, I think kiss.
Yeah, kuna vile, yeah, kuna vile ungefanya hivyo tao. So let's just be decent. Like what you do in your bedroom is cool.
Unajua Moi was so against
'Cause me even nini, like I'm so African that even hugging in the middle of town kwangu ni tricky, like CBD, Nairobi CBD.
Moi,
But if you told me to hug someone in the middle of New York ama hug someone in the middle of LA, I will, 'cause I won't stand out. Lakini unajua Nairobi inakuwaga like mna hug tu, watu wako like, "Hey, wameanza ngono." Uko like, hatujaanza ngono joni. Unajua hiyo hamwezi hug in the CBD, like ni
Yeah. Yeah. Mi nakumbukaga
Ninasema Moi was so against multiparty, atakuwa kuona watu wakihagiana
wakihagiana.
kwa ati hii ni union gani?
Yeah. Yeah. Mi nakumbuka nikitembea hiyo kwanza hiyo monument ya Moi hapo Central Park.
Yeah.
So kile kimkono.
Kile kimkono. Yeah.
So tunatoka hivi saa za Serena tunatembea. Dema akaniuliza tu a simple question. Mbona hutaki kunishika mkono? Are you embarrassed to be with me?
Yeah.
It's like, oh fuck.
'Cause mademu itreat ni kama some sort of yeah.
So ikabidi nimemshika mkono, but kumbuka hiyo ni hiyo era. It's not that we are that free.
Yeah.
Yeah. I'm like, oh fuck.
Hapo hiyo time unapata Moi ana stressiwa na akina Matiba, stressiwa na Matiba na nani, Kibaki. Hata Kibaki kwa like, hii raia ilikuwa vice president jana tu, inaongea mavi saa hizi, alafu mko hapo mkishikana mkono. Alafu the fact ye mwenyewe, Moi mwenyewe atakuwa na deal na Lena, si Lena alikuwa huko juu akikula, like hii raia jo iliachaga, yeah, jo ilifanyaga nini jo.
Kitajapika tu.
Alafu mmenotice kitu jo, hakuna mtu ashatutingishia super chat.
Super chat.
Yaani mmeamua tu tumwambia bei ya stima amepanda juu na hamtaki hata na 63%.
63%.
Mmetuambia tu tuende Kajito, ametungoje huko kwa giza. Ni story gani tena nimecheki jo ime happen?
Yeah.
Oh, nani ameresurface?
Nani?
That dude was a real gangster.
Yeah.
Pattni.
Hey, Pattni, yes. Pattni ameresurface.
Sijawatch your shit.
Yeah, your documentary is so interesting.
Ma imetokea?
But yeah, part one. Mi nishawatch hata the whole of part one. I just finished the whole of part one.
Okay.
And but wasa watawatch Patreon, utasikia nikibonga na mse aitwa Crazy Nairobi, and I'd not finished the whole thing. But one of the things that stood out from your part one is ushaijiulizaga, like right now uende place kama States ama Brito ama like one of those European countries, alafu someone gives you $50,000, ushaifikiria how to bring it back into Kenya? Learn some shit. Use the hawala system. Unajua the hawala system? So the hawala system inakuaga hivi, mostly ni kitu a system run by Muslims, eh? So it's a good system, but it can be misused for money laundering, because what happens is utaenda kwa hawala, sijui kama kuna wahala place kama New York, but I'm assuming they are there, because I think nishaiziona kwa series fulani, but I never took it seriously. So utaenda pale waambie ni aje, nataka kutuma hii 10,000 Africa. So what they'll do is they'll take the 10,000 from you and then they make a call, ni aje, tuko na 10,000, so patianeni 10,000 huko. So you see what happens? There's no bank, there's no what, it's cash, cash. So that's what Pattni hutumia.
Oh.
Nacheki, so mna skip the whole banking system, the whole whatever.
System, yeah.
But now I'm not sure US vile waga wako rada, I'm not sure kama hiyo nini ina happen, but I think nishaisikiaga Europe inakuaga the hawala system. But a place I'm 100% sure iko ni Turkey. Yeah, because Turkey is a Muslim country. Yeah, whatever, so itakuwa huko the hawala. How dope is that?
That's super dope, man.
It's so dope.
Yeah, you forget all this other bullshit.
Hey.
But now back to Pattni. This motherfucker, they are stealing so much from Zimbabwe. But at some point you have to ask yourself, like, were we cast? Ushanotisigi Maybe one of the reasons why I ended up becoming an atheist ni when someone gave me ile example ya like Ham ndio dude ilikuwa cast na budake or some shit, but kulikuwa na hii example ilikuwa like sisi tulikasiwa.
Mm.
Mm.
I think
Tuliona mguu yote akiwa naked tukamcheka.
kulikuwa na hiyo,
Mm.
Mm.
but I think it was not even that.
Mm.
Ilikuwa watu walikuwa wanapatiwa blessings mapema, so sijui the white people went too early wakapatiwa the blessing, that's why sijui the skin is pale.
Oh, yeah. Mm. Mm.
Nini went a little bit right on time, the Asians wakapatiwa yellow skin, alafu sisi ati tuliendaga late kabisa
Mm.
Mm.
tukapatiwa dark skin. Unajua it's one of those thing of disrespecting the dark skin.
Hmm. Si tulipewa drama.
But the reason why I'm saying that is hizi mafala za Zimbabwe,
Mm.
Mm.
they steal from their country that's super poor to help some random Indian who needs to be in jail to make some money.
Mm. Yeah. Mm.
Mm.
Hii kitu ni simple jo. Mimi Pattni stole 158 billion shillings from Kenya.
Mm.
I don't believe in torture,
Mm.
Mm.
but I'd torture Pattni. Mi jo mnipatie tu Pattni vizuri na mniambie hii do
Mm.
Mm.
tutaitumia ku build schools, build this, pay China, what.
Mm. Mm.
Mi naweza baki na Pattni pale, nachukua tu kende tu nazikata pole pole mpaka atatupatia hiyo 158 billion. We are poor countries, how can we afford to lose money?
Yeah.
And hiki kimsee kinatembea, alafu ushacheki kuna kinacheka,
Alafu kinacheka.
Mm.
Eh.
alafu kuna vile kilikuwa kisik,
Eh, eh.
Mm. Yeah, ile time.
saizi unakiona kiko healthy, kinatembea,
Mm. Eh.
Eh.
stealing from Kenya, then you go and steal from Zimbabwe and you're still walking around like African countries.
Mm.
What's wrong with us?
Mm.
Mm.
At some point we have to wake up and be like, unacheki, that's why hizi stories za kina Ham zinakaga ni ukweli.
Yeah.
Mm.
Mm.
Because at what point does, like mi nikisha watch hiyo video
Eh.
Yeah.
as Mnangagwa, whatever the fuck president wa Zimbabwe anaitwa,
Mm.
Mm.
I don't know how we'd have tricked that dude to come to Zimbabwe, but akikuja Zimbabwe angetupatia pesa yake ya Kenya na pesa yote na finya kende mpaka
Yes. Mm.
Mm. Mm.
yeah, jo macheza like
Yeah.
'Cause nakumbuka akisema kwa hiyo part niliwatch the snippet, alisema he made 600 million in 1992.
how Yeah. When he was 24 years old, alafu kinabonga proudly. So by time kwa kinamalizana na sisi kwa
600 M.
Mm.
kimeshaiba 158 billion from Kenya. Saizi deni hizi madeni tuko nazo, that fucker can pay some of those debts,
Mm. Mm.
Mm. Hadi
and it's just one person. Apart from that being one person is he's not even a pure native, najua, alafu mnambembeleza like why? Mi kuna kuanga na hizi bullshit zile, like at some point we have to just be serious.
Kwa hiyo documentary kuna part yote Moi anaongea?
Yeah.
Si.
Oh.
Wanaonyesha tu magraphics za Moi.
Mm.
Oh.
Wamemdisrespect jo.
Yeah.
She was his political advisor.
Yeah, at 24.
'Cause mi nakumbuka kuna time hakuwa anataka I think ile time walianza kuprobe hiyo case, waka wanauliza Moi kaa anajua huyo msee, huyo
Yeah, atatucheke. Mm.
Yeah.
Pattni. Kuna time alikuwa amedeny atamjui, amjui, amjui. So mara ya mwisho I think alichoka tu kabisa. Akasema si ni Muhindi.
Yeah.
Ukumbuki hiyo kitu ilikuwa popular
Guess kuonaga hiyo.
Mm.
sana.
Yeah.
Aliulizwa, si unamjua ati nani huyo? Si ni Muhindi?
Mm.
Cheki do. We try kuimagine jo. Alafu wacha tusalimieni Musa Mtetwi.
Mm.
Ati hakuna mtu iko taka kutuma super chat. Wazi jo.
Mm.
So Musa Mtetwi ameturushia super chat.
Wazi wazi.
Alafu chap chap pia JF Express. Asanteni jo. At least nyinyi mnajua kuwa bei ya stima imeenda juu.
Asanteni sana.
Mm.
Maenda juu.
Mm.
Mm.
So mi part ni such a simple solution.
Like,
Like there's no way. Hakuna kitu siuogopa kama kugongwa kende.
Mm.
Yeah, like one of the funniest stories nishaisikia ni, unajua gule nephew wangu ule wa Coast.
Mm.
Hata kamtoi kalikuwa kana kamefly na budake na mother.
Mm.
So ako kwa airport. Alafu ati wakiwa kwa airport kaka decide anataka kunini luggage yake peke yake.
Mm.
Then as he walked with his luggage, sijui nini alidu, akaenda amejigonga nuts.
Mm. Mm.
Alafu ati vile kamtoi kadogo kabisa ati kalijishika nuts.
Mm.
Alafu kanasema like, I've never felt such pain.
Mm.
This is painful.
Yeah.
Mm.
Najua.
Mm.
Yeah. Hiyo shit huwaga it's different.
Mm. Mm.
Mi Pattni.
Huwaga ni different.
Alafu Pattni zamfanyiaga mental torture.
Mm.
Mm.
Unajua nampatia vile na Kampala nampatia nini, like even Gillette, namwambia kwanza tuanze kwanza na jinyoe kundu. Achikiambia raia kabla itosha jinyoe kundu.
Eh.
Itashinda, hey! Uko na nia gani na mimi?
Ah, yeah.
Alafu afterwards nailetea kuna raya fulani msee alikuwa ameandika thread juu yake, kamjaka fulani kanakuanga kodiaga, kalikuwa kodiaga kanaitwa Wira.
Mm. Mm. Mm.
Wawira kanapenda kufira watu.
Yeah.
Namletea Uwira kwanza. Uwira deal na yeye for like 30 minutes.
Mm.
Sasa ndio tuanze kunegotiate juu ya do.
Mm.
There is no way a country can suffer because of one dude. Fuck your rights, fuck sijui what. Hiyo pesa inarudi because hiyo pesa huo umeiba, au feel kama sisi tuna need rights zetu.
Mm.
Unatuibiaje do?
Mkipata na yeye unapata tu GDP may increase after that.
Si ndio jo? By the time tuna nini hivyo, unaona paka China iko like, hey, IMF wako like, yes, I don't know what you are doing as a country, but the economy is stable.
Eh? You need to keep squeezing.
Yeah. Oh, you need to keep squeezing.
You need to keep squeezing.
Shit.
Eh?
Yeah.
Like
Then the biggest fuckery he did after the Goldenberg inquiry. Sasa hiyo ndio na nilicheki sana. It was so much in the media.
Yeah.
He became a pastor. Pastor Paul. Eh?
Yeah. Oh, Pastor Paul.
You know, he went to Zimbabwe as a pastor.
Yes. Yeah.
Mm.
Alafu esa kwa hiyo documentary kuna very interesting part.
Yeah.
Kuna kamlami fulani kathigi kaye kako like, yeah, yes, Pastor Paul, he's a thief.
Mm.
Yeah.
Like, he's a thief.
No, alisema I thought I was a thief.
Unacheki?
This fucking Kenya.
Yeah. Umse, why is he free?
I'm number 2. Anasema I'm number 2.
Yeah.
Why is he free?
But Pastor Paul is number 1.
Alafu unajua kitu funny ni nini?
Mm.
If you are an African dictator, not an African dictator, an African president, you're basically above the law.
Mm. Mm.
Why can't Ruto just convince umse aingie hii nchi? Just come back. Mwambie tumekuforgive kila kitu.
I'ma just borrow a leaf from
Yeah. Alafu tufungue tu Nyayo House tu vizuri tu. Msikianga nduru, eh! Unapita mko like, hiyo nduru si ya Mkenya.
Naweza pigia Kagame.
Ina sound kama nduru ya Kihindi lakini yeah, raia inatoka pale, economy iko sawa jo.
Mm.
Hata protest zimeisha.
Zimeisha, eh.
Yeah, jo. Mnasikia cause unaamka akitupatia 158 billion. Mika Ruto anatokea the next day anambia, kutoka leo unga ni 60 shillings. Hey, Raila anaenda tawa, kuna mtu ametokea. Raia ziko kwa line zinanunua unga. Kwanza kuna za chapa Raila counter hivyo. Useme hizi hours za protest unga itakuwa 60 bob. So chagua kwa unaenda protest au unaenda kubuy unga.
Ama unaenda unga. Eh.
Pattni yuko pale yuko like, oh. Tunabembeleza Pattni kwa nini? Okay, so Flaps Media alikuwa anauliza question.
Mm.
When we sponsor a show, do we get to dictate who comes to the show if they agree to it, or do we just flow with your terms and conditions and that the next guest who shows up? Okay, if you want to sponsor show a guest, because no one has ever wanted to sponsor like a full show of a guest, you'd have to part with like maybe $500, because getting this guest, it's tricky, man.
Mm. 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 Yeah.
Like, it's tricky. So normally when you sponsor a show, what you can dictate is the topic. If you want like a certain topic, like for us to tackle hiyo, but guests, it's hard because most of these guests need personal relationships.
Mm. Mm. Mm.
So you have like mega superstars, the Octos, unajua, the Calligraphs, wale tunawajua personally, they are super easy to get.
Mm. Mm. Yeah. And then you have some others.
Kuna kengine jo hatutakataja, kadem fulani tulisikia kucheka jo, si nyo mnajua nabonga juu ya dem gani?
Kali, eh. Mm.
Kadem tuambia like, hey, sitokea iko nini? Ka like, I need to see if it goes with my brand. I'm like, iko nini is bigger than yours, literally and figuratively, unajua, like damn. Na saa hiyo we have like the guests who are coming up.
Mm.
Kuna one of the guests unakuja, I think has more than, what dem iko now? More than a million followers on Instagram, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Najua huyo na yeye ilikuwa like, oh, mnataka ni kama okay sawa. Then huyu mwingine alikuwa na sijui like 20,000 anatuambia juu ya brand. Like, really bitch? Ama jua sisi waga zile za enda ukajitombe.
Mm.
Kwa ilikuwa more of tunatry kumduia favor because we are bigger.
Mm.
Ile kuna feel ni kama akikuja tutafanya watu wamjui wamjue.
Mm. Mm. Mm.
But the minute you start being a superstar like that, don't be a fucking superstar.
Mm.
Like, you are hujafika your level. Relax your nipples or some shit. Oh, Flaps Media pia, lakini asante for the super chat. I don't know kan nini because ametuuliza hiyo swali.
Yeah. Yeah.
Alafu kuna nani anasema if Pattni goes down he'll take many people with him. I don't give a fuck.
Don't give a fuck. We want the money, man.
He needs to go down. Yeah, finyeni.
Actually, if taking Pattni down, I think that the biggest win you could take Pattni down is if he pays the money back.
Yeah.
Than ati kumuona jela, unamuona jela na atusaidii.
Yeah, hiyo haitusaidii.
Eh?
Yeah, itusaidii.
Haitusaidii.
Tupatie tu hiyo do.
Yeah. Ni finya finya nini mpaka akubali jo. Yeah, so kuna that part ni bullshit. What else has happened ile nimecheki? Oh, jana nini, vile Nairobi kumenyesha, this some sad shit, eh? Kuna, I don't know if she's been found, but there's an 11-year-old girl alipotea masai za Kileleshwa Primary, and I'm like, what the fuck is happening there?
Damn. What the fuck, man?
11-year-old, not like ka whatever.
What time?
Majioni kukinyesha. That's some scary shit, man.
The fuck? Oh.
Najua like, 'cause mi najua kwangu education is not life and death, so I always treat education like no, mtu hii afai kudedi juu ya hiyo, 'cause hata kuna ile time kulikuwa na hii bridge, I think bridge ina connect Ngong na Kiserian, eh? And like a lot of kids used to die kwa hiyo bridge 'cause walikuwa na sweep your away na maji kukinyesha, acheki, and parents would still make sure that their kids go to school because we believe like it needs to reach a level where even these schools themselves come up with their own curriculum. So najuaga since hii mwezi kutanyesha, wacha watoi wakae home hii mwezi, alafu mvua ikishaisha watoi wataenda chuo from this and this.
Yeah.
Nacheki, alafu tuseme maybe during exams there has to be a way, if kama kunanyeshaga hiyo time, make sure there's a way that the kids are transported back and forth.
Yeah.
Nacheki, but
The same way kunaga like afternoon classes huko northeastern.
Yeah. So Frank Keys anauliza ni ngapi kusuggest topic? $100. Dollars hizi ni ngapi? Ni kitu kama 13K 500, eh? Yeah, una topic yoyote, hata ukituambia tuongee sijui juu ya nini, tuongea. Unaangalia msecond nani?
Hata tuambie tuongee about ocha kwao.
Huyo msee wa kuosha rasa.
Yeah, kuna msa kuosha rasa jo. Anaitwa Kosen. Kosen Eliakim. Yeah, the ass wiping guy. Yeah, so kuna hiyo jo. Alafu ni what else has happened? So that was some sad shit.
Yeah, that's sad, maze.
Yeah.
Nyumi sema funny thing, eh? This always happens. Kukiwa na kiangazi, unapatanga wasee they adapt. Si kama it's an African thing. Wana adapt ni utasikia very few deaths reported, but as soon as kumenyesha, unasikia some funny shit. Sijui nyumba imeenda. Floods waga ni scary. 'Cause unaweza kuwa umechill tu, maji toke tu place ingine. Na kwenu ni dry.
I think nishachapa hiyo story hapo.
Hizo flash floods, eh?
Nishachapa hiyo story hapo na Mwaf tukianza iko nini.
Yeah. Yeah.
Kamsho vile karibu sisi tukue mi pia ingekuwa amnijui saizi.
Yeah.
Ningefagiliwa na maji. So place tunaishi ni kwenda chuo, kuna barabara nikaa ilikuwa path ya maji, na unajua path ya maji wagazi sahau. So hundreds of years inaweza pita, but kukiwa na maji mob itafuata the same route. Sasa kuna siku moja tunaenda chuo, ile unajua nini yetu ilikuwa ni ya kwenda chuo mchana. So tunaenda mchana, kukaanza kunyesha kiasi. Sasa unajua ile kunanyesha kiasi, tunajificha kwa nyumba za wasee. Mvua ikiisha kiasi tunaenda chuo. Tukienda hivi, kumbe hii yetu ni ile ilikuwa inaenda kuisha. Huko juu mlimani huko ndo ilikuwa imenyesha.
Oh.
Buda kuna place ulikuwa unavuka hivi barabara, nikaa kimto hivi. Unacheki imejaa maji. Unacheki nini za ndizi zinavutwa, mamigomba za ndizi zinaswipiwa. Kuna kibanda ya nini, unacheki hizi zinaitwa hizi za nguruwe, nyumba za nguruwe zinaitwa something pigs. Unacheki kibanda mzima ya nguruwe inabebwa.
Mama sijui nani kiosk.
Na sasa hiyo si tulikuwa tunataka kucross hiyo barabara tuende chuo. Tukarudi.
Kama unaweza ona TV yako.
Ameenda.
Tukarudi mtaani, ndio kufika mtaani sasa ndio tunaambiwa mazee kumeharibika huko juu, watu mahao za watu zimechukuliwa na maji.
Shit.
Hata hiyo si tulikuwa tunaona ilikuwa kidogo. Kwa yani ilikuwa sasa ilikuwa serious. Hiyo ndio.
'Cause I feel like especially for now the new generation, like hata wasana to watch saizi, tunafaa kurealize yes, education is the key, but don't treat education like your mother treated it. During your mother's time, Ilikuwa time where if you never went to school, there's nothing you could learn. Saizi there's so much you can learn while still at home.
Yeah.
Nacheki kitambo ilikuwaga usipoenda chuo there's nothing. Saizi unaenda kwa internet uko like, oh, leo mnaenda kuongea juu ya nini?
Yeah.
Oh, we are going to talk about parts of the heart, whatever, the heart's anatomy, blah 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 blah. You just go to the internet and you see. We can't treat school like we used to treat it your time. Of course hii hatu blame mother wa nini, because I just think that's a freak accident. But now I'll blame the teachers. Like, if the waters look too dangerous, don't let kids go home.
Yeah.
Wacha watu hiyo wakae hapo as late as possible, or better yet, hire out a matatu iingie pale, ikam inini, and then recover the money from teachers, najua, yani from the parents later, because the kids' life has to be more than the whatever.
Yeah.
Yeah.
Yeah, so kuna hiyo shit ile ni really fucked up. Tukitoka hapo kuna story ingine moja ili happen international. Mlicheki kuna fala ili travels, I think sijui ni kaa from South Carolina ama North Carolina. I remember I saw a name like that. But I do travel from very far to go to Rihanna's house to propose.
What?
Yeah, dude just showed up Rihanna's house, and hiyo ni kitu nasemaga nani anacheza, anaitwa nani?
Yes, up.
Yeah. Tokea hapo kama nini mi natokea tu kaa nikiwa butt naked.
Shoot a nigga.
Yeah. Hata nizambia hiyo dude, ngoja hapo niende nitandike nani, nitandike naitwa Rihanna a few strokes,
What you want, nigga? Yeah. Yeah.
Yeah.
kaina kuanga creamy, nitoke kaa dick bado iko creamy, like iko nini.
Yeah.
Was you just watch Rocky.
Yeah. Look like kila dai ujinga next time na kutandika risasi.
Eh.
But inakuonyesha like ama celebs, because unajua this is a dangerous motherfucker.
Eh.
Anyone who can do that is dangerous. Like who do you think you are? That ukipropose ya Rihanna, a lot of people can propose to that woman. Like how many people all over the world would propose to that? Yeah, nachukua like those two Aesop Rocky dudes, you are my sons. Little nigga, I love you. Eh, alafu unashinda kwa the one that looks like Aesop Rocky, umpendagi mpendagi ule ako na forehead all fucked up and shit.
Yeah. Yeah.
Uko like, yeah, you are my real son.
Yeah.
Lakini yeah, I'll take vile watu semanga like it's not natural to love another man's kid.
Yeah.
Oh shit, what are your Aesop? I'd love those motherfuckers. They'd be my dudes.
Yeah.
Yeah. So kuna dude ili travel that far.
Damn.
Yeah, inaenda kupropose ya Rihanna. Sasa hizi kwa jela.
That's stalking, eh?
Yeah, stalking.
Yeah.
Some dumb motherfucker.
Kuna mse anasema hapa Senegal wase wame break opposition leader
Yes,
Yeah, nimeche kitu kama hiyo jo.
out of jail.
Senegal jo.
Ati wame?
Wame break the opposition leader out of jail.
Yeah, na kabla tuongee na hii juu yake, wacha tu gote to shout out John Bosco Music. Anasema naweza penda sana kuongelesha wasee about what these first world countries can offer and the things nimepitia. It's like a movie. Buda, tukifungua mitambao, nini mitandao.
Mtandao.
Yeah, you just unaingia tu hapo live tu unapatia hata story. Kama nani anaitwa nani? Selfmade alipatia na story zake za rasa hata kabla kuja kae chini na sisi. So hizo ndio story sutaka kusikia. So back to Senegal. Wame break out hii haya.
Yeah, ndio naona hivyo.
Shit, okay. That's some shit.
That's some crazy shit. Yeah.
Yeah, because unajua by the African countries they are so divided, that's number one. And in most African countries the opposition is normally more popular than the incumbent government.
But they never win elections.
Yes. Yeah. Hiyo kushinda ndio washindagi. So of course for such a thing to happen ni very probable. But now that's some breaking news shit, eh? Some scary shit if you're there.
Yep.
Yeah.
But talking of Senegal, the biggest scam was this motherfucker nani Akon. I'm going to build a city. Oh, it's going to be a crypto city. Oh, I'm building a city in Africa. Shut the fuck up. Hakuna kitu hiyo kifala imebuild, si ndio?
Ili build.
Ushaona?
Yeah, hakuna kitu nimeona, but I think kuna kitu amefanya.
Yeah. Hakuna search hata saizi tucheki jo.
I think alikuwa na try ku build. Ile kitu alikuwa na try ku build off late ni career yake ya music na Costa.
Yeah, jo.
'Cause ile kitu najua.
'Cause hata saizi naweza mblame. You're the one who killed Costa Titch. Costa Titch with your bullshit.
Eh? Okay,
Google uone. Hakuna kitu amebuild.
no, in terms of city najua hakuna kitu amebuild, but hiyo story ya stima
Yeah. Yeah. Ame electrify pali.
ni yeah, si pahali like ame electrify like a chunk of a country through technology from China.
Oh. Yeah, okay. That's good. That's good.
Ni partnership yake na China.
Oh, na China. Okay. That's good. That's good. Because
So the city, I think it's Since it's a big project, ni kitu maybe ita take time. It's not
Oh, okay.
Mm.
But unajua kile mmesahau. Nakumbuka ile time jo Machakos walikuwa nafaa kuwa na Grand Prix.
Mm. Grand Prix, you guy.
Yeah, Grand Prix ilikuwa inafaa kuwa nini. Afu inakuonyeshaga like kuna vitu nichekeshaga sana na ma leaders wetu. So umekaa chini ukawatch hizo ma Grand Prix, ndio za States. Haikuwa the States, it's not even an American thing, it's mostly a European,
Yes. European, yeah.
Mm. Mm.
whatever thing.
Mm.
Because you like it, now you're telling yourself that it needs to happen in Machakos. Why? Raya za Machakos hazina ati tunaenda kuona
Kuona Grand Prix.
Mm. Kwanza hata si
gari mbili ndogo zinakimbizana, kwa nini?
Formula 2, Formula 1.
Yeah, Formula 1. Like it was such a dumb idea that unajua, like if there's a country that can do that shit in Africa, ni South Africa.
Eh, mm, mm,
And South Africa is not even trying to do that shit. Why are we doing that?
yeah, mm.
Unajua, so it was such a bullshit idea.
Like any politician talking about a circuit has a short circuit.
Yeah.
Mm,
But the funniest thing about this whole shit was, mnakumbuka ile time nani aliingia, huu msee anaitwa Alfred Mutua. I think tushaibongaga juu ya hii shit. When this dude aliingia, like in his first ama his second week, alikuwa ametengeneza barabara mob za lami. You remember that shit?
mm, yeah.
Alafu zote yeah, basi
Zakunga shit? Because this dude literally ilikuwa inajua lami ni unaenda unamwaga lami, alafu unamwaga, alafu iko imesimama hapo, iko
Mm. Mutua delivers, you see.
Upepo ikikaa maziwa chiki, barabara imesonga.
lami yote imetoka,
Barabara imesonga iko hiyo side ingine.
si ndio? Like it's, alafu kitu ni kati na watu kama hao ni all this time, like other countries are doing amazing things, eh?
Mm, mm,
Kama kuna, I think these Asian countries, kuna moja ile waga wanatumia magari kugenerate electricity, sinajua gao au tumia like kinetic energy.
mm, mm, mhm,
So every time unatumia specific roads zina generate electricity.
mm, mm,
Kuna zingine ile waga wanatumia nini, like different things they're just doing. Those are the things you're supposed to do in Africa.
mm, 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 mm.
Unajua place kama, yeah, inafaa kuwa ina nini, electricity ya whatever.
Mbagathi ina supply all of Nairobi. Mm, mm,
But like hizi maslums for example, vile shonde ovyo ovyo, hiyo inafaa kuwa ina supply like gas to like hata mza kuwa mnatumia hiyo nini mwe pipe kama vile Mathare waga next to Muthaiga, si ndio?
mm, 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 mm.
Watu wanashonde Mathare, na wengine wanapata clean gas kwa makeja zao.
Eh, mm.
Like let's come up with plans that yes,
More shitty businesses, yeah.
Yeah.
that's some good shit. Yeah, literally.
Yeah.
Oh shit.
Yeah. So kuna hizo zile like Asian countries are doing amazing shit.
By the way, mm,
Alafu pia I think pia kuna Europe, kuna place fulani pia Europe mkicycle hiyo nini energy yenyu inatumika sijui kudo what.
mm. Oh, mkigo cycle. Okay.
Alafu of course kuna wind energy.
Mm,
Kenya sai kuangalia wind haitumi.
Wind ndio haitumiki. Yani hiyo ndio tunaita wind na solar. Yani kuna parts za hizi like East African countries, ukienda
But sasa
mm,
uone ile jua inakuwa wasted, unaweza lia.
mm, mm,
But sasa talking of wind, huu mtu wa Senegal hakuna vile tunaweza mget. Unakumbuka mtu wa Senegal ule alikuwa na electrify village yake? Like huo mtoi, if I had fuck you money, naweza patia huo mtoi yani, saizi maybe he's in his mid 20s now, eh?
mm, mm,
I'd make that dude meet ule bro wangu moja anaitwa Owen. They spend like an afternoon together.
mm, mm,
That nigga Owen would never pay for electricity again.
mm.
Yeah.
Because bro waga that those tech savvy dudes of kusikiza, alafu kishamwonyesha anything electrical, he'll be able to do it.
Yeah. Mm, mm,
Nacheki, 'cause ulikuwa mtu mpaka alikuwa amenini the whole village.
Yeah.
Because I try to imagine, and that's what we need to start doing. If I'm electrifying my shit in my house, wewe kaa Kenya Power, fuck you.
Hapa Kenya.
I'm not selling it, I'm doing it kwangu. Natumia wind yangu, inaniletea stima kwangu.
But they will find a way to get you.
Yeah, but
There was a guy who was using tires.
mm. Watakwambia hata hiyo biashara yako mm, mm,
There was a guy who was using tires to do some shit. What was he doing? Bado alikuwa ni story za stima.
mm,
Alikuwa na recycle sijui nini tires, ana get stima kwake.
mm, mm,
Kiambu huku mashinani. Hey, county government ilimu approach.
Na wakamstop.
Yeah. 'Cause pia kuna ile raya pia Murang'a ama Nyeri, one of the places where pia alikuwa na kaa ka river nyuma ya hao yake,
Walimwambia
Mm.
so alikuwa anatufanya hydroelectric.
Yeah.
But you see, with that they can claim the river is the government's river,
Yeah.
Mm.
sindio?
Mm.
But wind, it's not your wind.
Yeah. Umse alikuwa anaenda na collect nini, alikuwa anaenda na collect takataka,
Mm.
Ana generate.
anapeleka kwake, ana generate some type of wakamshow zi huwezi
Oh, okay.
Mm.
fanya hivyo.
Hapo unajua nakuonyeshaga.
Una need sijui license ya sijui kufanya nini. I can't, I remember we covered that story at Homeboys.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Alafu ushai notice kitu moja funny, like talking of white people, these motherfuckers, there's not even a single white dude liloikaa chini tu kasema like, "You know what I need to take to Africa? Some scientific shit." Like Bible ziko tayari jo.
Si ndio?
Mm. Mm.
Like Bible utapata raya fulani jo iko saizi imekaa pahali,
Zimetranslatiwa kwa lugha zote zile unajua za
yeah jo,
Mm.
Kiafrika.
na kuna even a single science book.
All science books are just a fucking English.
Yeah,
Hakuna lugha ingine.
Mm.
because like even try imagine, translate a few science books, watu wat change cow dung into electricity, change whatever into, like that would be some shit.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Actually, what they come for ni the raw materials and the fact that they know Africa ina culture strong. They come with ways zenye zita interrupt our way of life. Tunacho tukibonga so much about it, but they're taking so much shit and making those scientific shit that you're saying.
Yeah, like even, yeah.
Mm.
Nachiki sema SA I have had F1. Yes, SA makes sense. Najua if you hear there's F1 in SA, it makes sense. Lakini S1, F1 in Machakos, dude, Machakos?
Mm. Mm.
Shit.
Hiyo nini yote, hiyo weekend yote, how busy the hosting country is, hakutakuwa na enough like hotels na nini za kuwa host. That's number one. Number two, facilities zitakuwa ni za Kiafrika.
Yeah.
Ya SA waga ni almost first world.
Yeah. Yes, I work on some.
Mm.
Yeah, so hii ya Machakos tunasema tu to stick to zile manini, zile ma go-karts.
Oh, shit.
Mm.
Yeah.
Mm.
Hapo hizo naye unaweza enjoy. Kuna kuwaga na moja mahali kunaitwa Sleeping Moran or something.
Mm. Msikia. Mm. Mm.
Alafu talking of SA, mmeona hii video imekuwa ikigo round ya kulikuwa na robbery ya hizo ma money trucks majuzi?
Mm. Yeah, ulikuwa umenitag Twitter.
Umecheki? Yeah.
Mm.
Hata Zak nafikiri nilikutaka 'cause nataka tubonge juu yake jioni.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So these motherfuckers zimenini gari ya like a money truck, hizo armored, alafu zikailipua design kuzao ulipuaga hiyo mlango, so do imejaa kwa streets.
I'm a track. Yeah.
They showed up with rakes, ziko hapo zina na rakes tu wanaokota do. Alafu cheki kuna kamadha kanatoka kwa ndai kanazililisha kwa chaka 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 chaka, like iko nene kujeni.
Mm. Mm.
Sa inakuwaga different jonaja hizi mategi za Kenya, yani kushindaga ese waga it's a whole other whatever.
Yeah,
Umecheki?
Yani ilikuwa
sija, wacha nicheki kama ulinitag.
Yeah, 'cause kasi kwani kitag ni 'cause nataka tubonge juu yake saizi jioni jo.
inakaa so funny. Eh, iliku eh.
Sunza tag zak basi kwa hiyo nini, I don't know how nini, yeah.
Ina kwa notification ya Twitter.
Like kuna madha huo madha jo anaachilia alafu inakatika.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mtu pia na respect ni whoever was recording, 'cause I'd never record.
Mm.
Zile guns ziko pale, utatandikwa risasi ingine clean yani.
Mm. So the guys wenye wali blow up ndio walikama up, walikuja na hizo rakes.
Eh.
Mm.
Wacheki like alafu 'cause kuna ule msee pia alikuwa anatuambia ilikuwa nini, like ile time kuna deal na wasi wa SA, walikuwa nasema like that's one of the most dangerous things to do in South Africa, to drive behind a money truck, 'cause yes, that's the country with the most money truck robberies.
'Cause kanaweza nuka.
Mm.
Yeah, like those motherfuckers are always like any time wako tayari ku
Na sasa mbona kaye?
umecheki
Yeah.
Mm.
lo kamadha kamezililisha jo.
Kamezililisha yani.
Yeah, kako like iko nini. Sisi mnakuaga zile za hesi wakayola sijui nani hizi.
But I think yeah.
Mizabambika sana makara wa Kenya waende SA, wanaweza rudi
Ameti.
wanza kuwapata mategi wa Kenya wana arrest wako like, nilikuwa nafikiria wewe ni jambazi, nikapatana na jambazi. Alafu hizo ushanoti hata hide, they don't even hide their faces.
No.
Yeah, wanakuwaga on that Mexican shit ile like kama ni siku yangu ya mwisho,
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
ni siku yangu ya mwisho jo.
But why do why kai?
Yeah. So kuna hiyo like in SA, like crime in that country.
Na SA ndio waga wanatengeneza like the most what do you call it? Waga wanatengeneza ile armored truck The strongest, I think, in the world. Na mbona hawajai kuitumia, ama it's that expensive? I think it's like $200,000.
I think hizo saa huzitumia kumove vitu kaa gold. Because I don't think mnaweza move gold na
Then wanapata hizi ni za bank yenye maybe ijalipia that type of security,
yeah.
Yeah, 'cause hizo kuna hawa si hutengeneza hiyo gari.
that kind of transportation.
Ile gari ni tofauti. Wachana na zile vitu wao wana sijui States wakienda kupeleka sijui Iraq. That car is different.
Yeah.
Can't even blow it up.
Alafu kwanza, talking of cars, unako ile ninja like that South African dudes yuko uliwaimit, like some of those South African dudes I used to work with karibu na ile ofisi yenyu Galana. So you know one of the dudes used to drive his BMW X5 from SA to Kenya. But now try and imagine a dumb Kenyan motherfucker who decides to drive your X5 from Kenya to SA. You might leave it there.
Yeah.
Unajua hivyo? Like SA ni different. Because Kenya ndio usikie ati mtu amenyang'anywa X5, that's like next to impossible. Yes, you can be robbed in the X5, wachukue kila kitu na most probably maybe wakudedishe, but they'll most probably leave the car.
Yeah.
But sasa AC, like they love such cars. Hizo mandae za nguvu.
The Audis.
Yeah, the Audis, the Range Rovers, the what. Sita kulikuwa na hii video ya raya fulani jo, anashuka kwa gari yake, akiingia kwa super, ameacha ki Lexus, kile ki 570 inakuwa LX 570, kile ki SUV, kile that Ruto type.
Yeah. Yeah. Yeah.
Alafu ameingia ndani jo, akirudi jo anafeel kama Raila, it's lost, imeibiwa. Uliingia super kaa Ruto jo, umetoka kaa Raila jo. It's lost, imeibiwa.
Ushaka kando ya msee ameibiwa gari by the Ujaika kando, sisi hiyo kitu waka the funniest thing.
Yeah, yeah, because you look for that shit, eh?
Mse utafuta gari mpaka kwa mfuko.
Yeah. Because I don't think mtu will understand. Like this thing is so big.
Hadi unapiga simu mtaani.
Yet
Nilitoka na gari.
Alafu unaona key.
Kuna msee alibia yake hapa nini, hii place hapa, hii roundabout waga hapa Baricho.
Yeah.
Hizo bank waga hapo juu, kuna kuwaga na Absa na ni
NCBA.
NCBA. Kuna msee alikuwa amepaka gari yake hapo hivyo ikaibiwa. Sasa tumetoka, tunaona msee ati nilikuwa nimeiweka hapa. Anaangalia kwa mfuko. Anaangalia kwa mfuko. Si tunamwangalia tu. Nenda anachungulia chini ya magari zingine.
Aoneka tu na taya. At least wamemwachia taya. Shit.
So sikio time mazee huwezi hata cheka cause unamwonea huyu mtu huruma.
Eh, unamwonea huruma.
Afterwards ndio sasa unacheka cause msee alikuwa anatafuta gari chini ya gari ingine.
Eh. Lakini unajua ni ile time hauamini. Like maybe hata vitu umepitia kabla upate hiyo gari je.
Okay, kuna gari huwezi buy Africa jo. Na kulingana na ile neighborhood unaishi.
Yeah.
Huwezi buy what is it called? A four wheel alafu unaishi Githurai. Unless unaishi ndani hiyo gari.
But ina depend ni Githurai wapi, like sijua, 'cause shida ni ile time unaenda nayo.
Hey.
Especially this Toyota shit is hot cake. But sasa Toyota, the interesting thing about Toyota pia si unajua ni Prado. Silikwambia vile like nikienda funeral ya bro tulikuwa tunatumia, tulienda na kiprado, si ndio? Alafu like nilikuwa na huyo like bro mdogo wa Buddha, like that ka uncle of mine. Ile nasemanga like some young dude called Julius. Well, Julius dude mnasemaga nafaa kuinini cause niko sure kuna story mupatiaga wazee hapa wasa nafikiri ni fake. That's the dude ile nikipata ile story ya auntie yangu fulani alikuwa na shoota akininiwa. So Julius the dude was laughing.
Alikuwa na shuta.
Yeah, hujasikia story? Okay, whatever. Iko Nini episode 8 I think, eh? Inaitwa Romantic Gases. Ka hujai watch, and watch your episode. So that dude, I'm thinking of one day if I can convince him akuje tu akae.
Okay.
Cause kitu itabamba wase pia ni nikamjaka kabisa. So accent yake ni ile ya kijaka. Itakuwa like hiyo siku ile kitu ilifanyika. Unajua ni ile. So hiyo dude ndio ilinionyeshaga kitu moja. Ilikuwa inaniambia like if you don't have a driving license and you can get access to a Prado, drive the Prado, hautastopishwa na makarao. Hapo alikuwa anasema especially weka hazard. Ukiweka hazard, ai, ukitu unaona makarao ziko mwanasiasa anapita. Kumbe sasa hiyo wewe si mwanasiasa. Tulienda tu hivyo jo.
Yeah.
Hiyo raia kustopishwa hata na mtu mmoja. Ilikuwa imeweka tu hazard jo. Every time tukipita like makarao tunaweza pita hawa wakatae kusalute. The next ninja iko inacheka.
Cha.
Ina try tu ikicheka inaniambia cheki ama because I associate Prado na politician.
Oh.
Ati there's a higher probability of being stopped in a Range, an X5, an X7, an Audi Q, whatever. But Prado ni next to zero.
Mm.
Yeah, unza drive around as much as unataka, zinakuaga hot cake mbaya.
Mm. Moving spare parts.
Yeah. So raya za Kenya waga zimerank whatever sana. So hii shit yangu jo imekuwa ikimisbehave jo, hata sijacheki which other whatever we need.
Mm. While Mwafa anafanya hivyo, si hiyo namba ya M-Pesa iko hapo juu, ingine inapitapita hapo chini, si ufanye hivyo ndio
Yeah. Yeah, na watu wa M-Pesa mnajuaga, si mnajuaga tukireceived kitu mnapataga message hata saa 7 usiku tukiwa like asante sana. Reason ni sisi apart from hii whatever, sutumia pia phone kushoot the same show. That's why tunaenda up tumekupatia like a better quality.
quality. Yeah. Yeah, so hiyo simu iko hapo, hatutaweza kuona hizo message sahizi, tutaziona baadaye.
Nacheki. Yeah.
But hiyo isikudiscourage, we tuma tu.
Toa ndugu, toa dada, ulicho nacho wewe.
We tuma, yeah.
Although saizi pia kuna raya mbili zinaambia na hivyo.
So ndugu.
Kuna dude fulani na ochiko nini kibegde. Si toa tu, toa tu. Si hata hiyo ninja.
Kuna raya iko imetutag ama no ulikuwa umeshare. Na ni jamaa anasema ati iko busy unawatch iko nini, and then sijui dem anatokea.
Anaanza story mob. Timbako na story si funny, alafu ati anaenda pa awatch short anasikiza dem.
Mm.
Anaona nikicheck shit kaa hiyo. Hii ni nini jo inarukaruka jo. Kuna story gani tena nilikuwa nimeona jo? Hamna, mnaenda kwa kina The Star, muangalie if there's anything happening there kwa kina The Star. We see a few Kenyan stories that has happened.
Ama pia kama uko hapo kwa comments unaweza tuambia ni nini.
Cause zimetoka kunini na sioni. Hii shit yangu leo iko on some shit. So Mr. Maki, tunaweza enjoy Ian juu ya story tulibonga juu yake.
Kuna kara eh?
Zak, tuambie raya, ulisikia nani anaitwa nani jo? Hii iko kwa episode 161, wasa naweza enda waicheki.
Mm.
Size 8 alikuwa anasema kabla waanze Nolinga au pray kwanza, yeye na DJ Mo.
Mm.
So je, you are the choir master, lazima tukuulize as a choir master pia wewe pray na wife?
Azi.
Uko sure mpreigi?
Azi.
Yeah, kwanza kwa like Lord may it. Alafu najua Zak, shida ni za kwa nini?
Mm. Mm.
Uko like Lord may it be wet enough. Alafu usikie dem yuko like Lord it's always wet but it's never hard enough. Yes. Usha nini? Nishai notice like mwaga ka pervert design hata nikiwatch porn, if a dude is not fully there I can't jack off to that shit.
Mm.
Like ka dude iko na ile shit zao kunaitanga ni gummy worm ama unaitanga ni?
Gami wame.
Yeah, like if a dude anatry kui nini?
Eh.
Yeah, zi, mimi nakuwaga like no, mama, nini, you have to be ready. It's either tunafanya hii ama tufanye hii.
Yeah.
Yeah, so nikionaga dude iko hapo ikistruggle nini, so I don't watch that shit.
So they pray for
For
Yeah.
safe ride.
things to get hard and others to get wet.
Yeah, to get wet. Yeah.
Because when the flag is lowered, the wood is raised.
Shit, yeah, damn, yeah.
Kuna story ya huyu msee ametoa notice kwa media houses. Atazifunga juzi na cover Chiloba.
Chiloba.
Huyu msee mnamuonaje? Kichwa yake ni mzuri?
'Cause leo amekuwa nini, ameambiwa hawezi, what is it called? It's against the constitution. So high court imemwambia
Shut the fuck up.
apeleke hiyo notice place inaitwa Kajito, ambia ngoje huko.
Ati kufunga?
Akasema, yeah.
Media houses na cover hizo protests na ma
Yeah.
Oh, Chiloba.
demonstration. Chiloba. Oh, I didn't even know his fucking name.
Yeah.
Hiyo kitu nilisoma tu hivi nikajam.
We sawa, kitu moja ujui ni
Nataka kuturudisha huko nyuma mali tulitoka.
zako kumbuka ile siku za nini, si ndio mse alikuwa na trend 2017 election. Raya za Raila zilikuwa zimejam na yeye.
Yeah.
Ilikuwa inaitwa Chiloba. Hakumbuki inaitwa Chiloba.
Oh, ndio usu.
Ilikuwa like the sexiest man alive. And I'm no homo, but I was like nah, nah.
Nigga, I'm sexy. This nigga ugly as fuck.
Yeah, like unajua, like wewe unajua like no homo, but ukiingia kwa room na Chiloba uta feel intimidated.
See, I'm bagging like 99% of
Like this is a fun nigga. Yeah. No, I'm not like, unajua kuna raya zile ukiambiwagwa like nikiingia kwa room na a dude like Morris Chestnut, unajua like nitakuwa intimidated.
Uko na demu wako, unashikilia, unashika demu wako vizuri, like bitch, don't go anywhere.
I'll be like, yeah, unashikilia? Yeah.
But huyu Unaweza mwambia kwanza enda ukakule naye chipo mahali hapo, alafu ukimaliza tuende home.
Akikuachana na Chiloba. Yeah. Nda huyu anasema, aina tu hiyo pesa ya EBC enda ukule. Unajua ujinga.
Yeah.
Unacheki. He can't intimidate. Anakuintimidate Chiloba.
Mm.
Yeah, kuna wale watu mtu iko like,
What is that? Is that me? Oh.
oh, poleni jo, hii nini? Hii inafaa tu kuretire.
Imeruka.
Hii sasa like inafaa kuretire jo. Like hii kile watu wajui juu ya hii iPad. Hii iPad nilipatiwa na bro wangu. Alafu the funny thing about bro akinipatia hii iPad ilikuwa back in the days, aliniambia like hii iPad ita help mtoi wako kabisa, like she's going to learn a lot of shit. So when this little girl was like 1 year old, she used to run na hii, like as soon as she could stand, alikuwa nakimbiaga na hii iPad.
Mm.
Never broke it. She came to break it at 6 years old when alikuwa amehang kwa window, alafu ikaanguka, ikapasuka, so now saizi imeharibika design, hata iwezi kaa place moja, so inashinda ikirukaruka vitu.
Akichukua nini? Akichukua selfie.
Ka saizi kunacheza min mageni ya Exhibit, like this is like one of the worst albums, the Exhibit. I hate this album, like what the hell. But kameturn into nini, so I think it's time to watu wataacha kuiona kwa show. Because it's not even helping me now. I don't know how I'll be writing questions because that helps.
Shout outs to Gapchojiga.
Yeah,
Shout outs to Mobek, Mr.
Mr. Mobek, yes,
Mm.
Mobek for the super chats.
yeah.
Yeah.
Mm. Mobaki
Kwa watu wajui Mobek jo, Mobek ni ule mse tunasemaga ni kizungu mufti, Kiswahili sanifu, kizungu mufti, sindio?
Kiswahili sanifu, yeah.
Alafu Gapcho Jiga, he never goes broke cause his name got two
Niko 2 Gs.
2 G's in it.
G's. Yeah, so kuna hiyo. So hii imebaki imeretire. Zak, ulikuwa nabonga jeni before this shit interrupted us.
Hiyo kunaongea na Chiloba.
Chiloba.
Mm.
Hey, so Chiloba niko nasema vile like girls were there throwing whatever, like ilikuwa bullshit.
Mm. Mm.
Alafu kitu imenichekesha ni mwona hii nini, kuna poster fulani, I was to send it to you muione, but kuna poster ya kamganga kamejiadvertise, alafu kamesema vitu kana change.
Yeah.
So vitu kana change ni winning politicians. So winning politicians ni hii politicians ameandika na T, tujua ile shians hapa mwisho inakuwaga cin, so ira ameweka T winning.
Yeah.
Alafu kitu ili ni mama nayo, apart from nguvu za kiume, anatibu mpaka manhood size.
Mm.
Yeah. So yeye niko nasema aka nikamchawika, so easy kudeal na yeye. Zingia pale uko like, bwana mganga, kabla nivue suruali unitibu, si pia wewe uvue niangalie kifaa ambacho unatumia.
Kifaa cha mponyaji.
Yeah.
Hapo si ndio watakwambia mganga ajigangi.
Akitwambia mganga ajigangi, niko like, inamaanisha uwezi ni ganga. Ira ina bonga ati na treat mpaka size kwa some funny ass poster nilicheki ja. Yeah. Hizi dudes waga na guts.
Hii story ya size, watu wafai tu kutulia.
Eh.
Whatever you are given, just deal with it.
Yeah, just deal with it.
Na Mungu, nyie ndio waga mnapenda Mungu.
Yeah.
Na mnasemaga Mungu hawezi kupatia mzigo ila uwezani nayo.
Mm.
Yeah.
So hiyo alikupatia ni vile alijua hiyo ndio mzigo unawezana naye.
Mm. Mm.
Yeah.
So
Lakini nishai notice wao treat zile vitu ziko in season, cause unajua sahii politicians, kuna wenye wali make huge losses kwa hizi last elections.
Oh, yeah.
So zinakuanga hapo hivyo number one. Next season itakuwa ni stima. Mm.
Yeah, watakuwa natibu stima.
Wanatibu stima.
Yeah, tunatibu mtu wa Kenya Power akikuja anajionea maajabu. Na unajua unaweza jionea maajabu.
Eh.
Cause kitu simple kabisa ni mngekuwa wewe ni raya una ninigi, unaweza deal na snakes.
Mm. Mm.
Unaweza kuwa unapata yeah, unasituka snake tu pale.
Snake chama. Eh.
Ile raya inakaa, "Shee!" Alafu iko, imekimbia. Alafu mnachukua hiyo snake mnaenda mnaificha. Na mimi tuliona nyoka, hakuna nyoka. Ah, okay. Oh, hiyo nyoka umeiona. Kwani ushainikosea? Cause mganga alisema mtu amenikosea ataona nyoka kila pahali mpaka akilala.
Yeah.
Sasa shtua raya ya Georgia.
Kuna karaya ka au kusoma mita kalikamigi mtaani na nduthi. Akasoma keja fulani, akeja kaa tano mbili tatu hivi. Unajua sasa unajua mtaani keja moja is it's a bit distance from the next. So ataacha nduthi yake place moja ndio aende some few homesteads arudi ndio aende to some place yenye ataweza kuaccess other homes.
Yeah.
Kumaliza trip ya kwanza ana notice Kurudi nduthi haigurumi juu.
Oh, raya zilichukua mafuta.
Zilishasifwa. Sasa msee, mafuta iko na bei mingi ati kama katingisha.
Yeah.
Ukasikia kamejaa.
Alafu unajua kitu fani ni nini? Nikipita hapo nauliza like, hey, pikipiki yako haina stima. Unajua mtolea hizo jo.
Haipiki.
Yeah, je, itakuwa nini?
Mi nakumbuka kuna former boss wangu kitambo. Alikuwa anaishi hizi mtaa za wadosi wadosi. Alikuwa na madogi zingine mbili noma. So watu wa stima walikuwa wanashindaga kukam 'cause kuna time bili yake ilikuwaga ya hii mwezi kikam sijui ni 30K. Sasa anza kuuliza, sasa nitatoa 30K wapi saa hizi? Saa hii kuna deadline. Ah, hizo wasee zikikam wanafungua dogi. Anambia kama mnataka kuingia muingie. At long last walipanda kwa nguzo.
Okay.
Wakadisconnect kwa waka affect tu mtaa mzima juu yake.
Kutoka huko. Yeah. Oh shit.
Ndio akatuambia, sahii naona nikaa nimewafanyia mbaya, so acha tu nilipe.
Yeah, hiyo ilikuwa like, alafu hiyo ukilipa time ka hiyo imeaccumulate jo. Of course, talking of stima, kuna hii bullshit nimekuwa nikiona Wakenya wakibonga juu yake. Like umekuwa ukitumia heater for how long? Hizi heater za maji ya juu.
Hizi I think since 2010 till now.
Yeah. So ni 13 years.
Yeah.
'Cause me, I think I've used them shits for close to 20 years. Najua like 'cause mi sijai kuwa mtu wa maji baridi. Alafu all of a sudden people are saying ati hizo vitu zinaua watu. Nashindwa zinaua watu kwa nini?
No, niggas get like
A fake electrician, sindio?
fake electricians wanaenda kuconnect alafu wana dead. It's not those things, yeah.
Sindio? 'Cause kama iko grounded and what, 'cause hata ikiharibika hiyo acha tu kuhit maji, haiachagi nini.
Gani?
So ikiacha kuhit maji, mi I repair a lot of shit yangu. Kuna vitu mujirepair mi peke yangu, but hiyo specifically ya hiyo heater yangu ikiharibikaga, I always get an electrician. Alafu anatengeneza, alafu namwambia, si utest kama maji inakuwa moto. Na niko, ameigusa.
So, okay, so mimi, from what I see in those pictures that people keep posting, hizi heater, maji ya city council haikuangi safi throughout.
Yeah. Yeah.
So hizi heater huwaga zinajaa uchafu ndani ya hizo mashimo. So maji ikijaa kwa hiyo nini ishindwe kwenda hivi chini, itasip mpaka juu.
Naanza kusprout.
Yeah.
Ikisip mpaka juu ipate ni zile mawaya zimefungwa vile unaona hizi picha za wase zimefungwa, utachapwa. That's like the fucking general principle of the whole shit. Stima waya live na nini zikishikana utachapwa. So hiyo maji ikienda hivyo juu sitashikanisha hizo waya. So that's why unapata heater kaa zetu unaona vile ziko properly insulated. Hizo waya hata maji ijae wapi hakuna vile itakuwa come into contact na hizo waya.
Yeah.
But hawa si wameweka waya mazee ziko naked hapo hivyo, ati wanaenda kuoga. Mi nikiona boss.
Oh, okay.
Anyway, so get you some electricians and learn some basic physics.
Yeah, si ndio jo. Yeah, 'cause mi nashindwa mpaka raya sasa ziko like, yeah, mi najua if I'm a student of Amerix, I never shower with mi niko like, fuck Amerix, man. Like sasa hizi vile kuna baridi, mi nataka kushower na
You smell like shit.
Mi hata jua ikuwe 30 degrees nje.
maji moto jo. Yeah.
Pia 'cause sijui ni kuzoea.
Utaoga tena maji moto.
But hiyo shit, unajua tena maji moto nilisikia it's not good for your skin.
Yeah.
There's a lot of shit that's not good for your shit.
That's not good for you, yeah.
Like hii life vile nakuaga, 'cause utapata kuna raya inatandika, like kuna raya nono uishige mpaka 90 na ni raya nono. So kuna life waga, it's a gamble in its own way.
Yeah.
Yeah.
Like a lot of good shit is not good for you.
Yeah.
Najua like raw sex is not good for your ass, but you'll be out
But that shit is good.
Yeah.
there.
So
Najua.
Hitting it. Yeah.
clean your shower heads, make sure haziko clogged, hazijazi maji mpaka ianze kutoka nje. Then pia yeah, get electricians wa nini connect hizo.
Get real electricians. Have a conversation with electrician wako. Kisikia raya iko like, aja mi John nilifikanga pale, fika tu standard 4 hivi niko na jo, education is not for me. Yeah, uko like, buda. Alafu unamza like, so hii live ni gani na nini ni gani? Ah, unajuaga hizi live. Ah, buda jo, hii live hata usijali. Hizi waya hata uziflip. As long as stima inaingia tuko sawa. Ukisikia
Wewe unakumbukaga that fucking incompetent electrician at Ghetto Radio?
Yeah.
Huyu msee, unakumbuka huyu msee?
Nakumbukaga mseka huyo.
Huyu msee alikuwa mfala sana. So basically this is what like
I think no mtaani.
hivi ndio wasee wengi wale hufanya hizi kazi waga like zinaitwaje, specialized ka stima, even sound engineering, vitu kaa hizo.
Most of hizo raya nilipata hapo.
Waga kuna vitu wanafanya ndio if you ever need ikuwe repaired, they are the only people you can call.
You can call, yes.
Hawa wasee wengine. So huyo msee, huyo fala alikuwa hiyo type. So waya za stima waga ni red, black and the brown.
Brown. Yeah.
But huyo msee alikuwa ametumia zote za red, unakumbuka?
Yeah, oh.
So zote za red.
Shit.
So ye mwenyewe ndio anajua vile amemark hii red gani ndio itakuwa ni ground, hii ndio itakuwa live na hii ndio.
Damn.
Eh, jo.
So ile siku tulikuwa na shida na stima, tukaleta msee wa Kenya Power. Msee sasa hizi vitu alikuwa confused.
Say that.
I was like, hey, sitagusa hizi vitu 'cause zote ni red,
Yeah.
Zote ni live wire.
zote ni live, so hujui gani. So msee inabidi aanze sasa kwenda mpaka kwa the source ndio aanze kuona hii cable imetoka hivi, aifuatanishe.
Mm. Mm.
Ndio kama jue.
Mm.
Yeah. Na uzi blame me, dude.
Mm.
Najua dudes are hustling out here.
Mm. Mm. Dude is a hustling bana. Mm.
So
Raya ziko juu ya hustle.
Mm.
electricians kaa hao sasa ndo wakuja kufungia shower head, utashangaa utaopa unaoga ti, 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 ti.
Mm. Mm. Mm.
Inakuwa ni
Pia do you know, they are talking about shower in the bathroom. Eh? There are do's and don'ts.
Yeah.
Umesikia wasee wengi waliingia kwa bafu kapass, lakini si nothing to do with nini stima ama fault ya stima. Aliwasha shower kapass. Sijui maji ikiwa baridi, kuna ile part ya mwili sijui ifai kuhit kwanza, like haifai kuchapa kwa kichwa. Vile ukisikia maji nini, ukicome into contact na maji baridi alafu there's a way ni kama una shock.
Yeah.
Wase wengi huenda into cardiac arrest.
Yeah. Oh.
Sana sana if you are obese.
No. Yeah.
'Cause mi kile nilikuwa najuaga juu ya maji baridi ni uko najuaga ile juu place ka nini tukiwa seko kuna iwasha,
Wase wengi
Yeah.
alafu kushaiwasha na swing kidogo 'cause ni baridi, alafu naipatia mgongo kwanza. So jaga theory waga mgongo ikizoea ni hivyo, so then after
No. Yeah. Mi mpaka sahizi
that shit is not healthy.
sasa unaosha.
Mm.
I think I still do that shit because even when you put on the shower, haikuangi moto immediately.
Yeah. Mm, mm. Mm, mm.
So mi lazima kwanza mkono.
Yeah. Pia mi
Eh,
So mi waga nje ya shower, ukikuwa kwa nyumba yangu utanipata hapa butt naked nikicheki kaa shower iko sawa, alafu ndio niingie.
nakuaga hapo. Test it kwanza.
eh. Like, eh, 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 eh.
'Cause ile hizi nyumba tuko shower ni ndogo sana. Places zingine ndio unaweza kuwa uko ndani ya shower lakini ukifungua maji haikugusi.
Mm.
Yeah.
Mm.
So until we test. Hapo hivi ni ka small.
Mm. As in, yeah, ufai kufungulia maji kama umesimama.
Yeah.
Yeah. Pia mi nakuaga hiyo nini hicho. Alafu Rama Ken, asante sana for the super chat. Alikuwa anasema, but it is hard to trust electricians. Social trust hii Kenya. Hata sijanyoa ndevu for some months, it hard to trust. Mi niliambiaga watu niliacha kwenda kunyolewa kwa kinyozi
Kinyozi.
Mm.
because every time I feel like they do too much.
Mm.
Shendaga kwa kinyozi jo, umelala pale jo. Mekaa jo washakumalizia, naleta towel moto na kuchoma.
Mm. Mm. Eh.
Ushaichomwa na towel mpaka uko like, hey, hey, achana mimi.
Eh.
Raha jo inakuchoma ni kaime.
Eh. Eh. Eh.
Utakuambia jo nilikuja hapa raha. That's number one.
Eh. Eh.
Then number two, they bring some girl. This is supposed to be apparently some shit.
Mm.
Kadem kanakamka na kupaka nini. Ukikaa hapo looking like a pervert. Like ulienda like I don't want some.
Eh.
Inakuwa like alafu sasa after wakupake hiyo wanakupakaga nini kwanza, si ndio? Like after shave, alafu sasa ndo nakuwekea spirit kabla utoke.
Spirit. Yeah.
Kama inakuwaga spirit alafu after
Ni spirit first and then
Eh.
spirit first, alafu
aftershave.
Mm.
a few days later go.
Eh.
Ni bullshit. You don't need all that bullshit.
Mm.
Mi yangu inakuwaga hiyo nini yangu ni hiyo routine ni simple. Waga najinyoa mi mwenyewe, nikishajinyoa naingia kwa shower, alafu nikioga napitisha tu sabuni vizuri, then afterwards itakuwa tu some Vaseline, yes, and I'm good.
Mm.
I don't scratch afterwards.
Mm. Mm.
But nikiendaga Za mafala. Yeah, hata wasone zenda, just go back kwa episode za Iko Nini, utaona moja niko juu ya hiyo ni some other dude. Like hii time ingine yangu itakuwa maybe it's not perfect, but it's comfortable. That means like the day I'm able to get it perfectly, itakuwa poa. Yeah. So mi niliacha kupatia wase nini, alafu I don't need some woman like whatever in me. Alafu zaichukua,
And then lazima kuwekele matiti kwa mgongo.
yeah, ushaonaga.
You know, 'cause wako nyuma yako alafu wanakusukuma na boobs uko eh.
Na uko na stress.
Yeah.
Yeah.
Alafu sasa uko hapo, ushaonaga hiyo pia, unza kwa uko hivi, alafu the tits in your face.
Si.
Yeah.
Uko not trying to be a pervert.
Alafu anakuuliza unataka massage?
Yeah. Yeah, alafu try to imagine umeenda hapo ukiwa na njaa, tits tu yako, alafu ukumbuke, oh shit, now this is a sexual assault case. Uko like, I didn't come here for
Kuna mwingine sijui kama alikuwa trainee.
yeah.
So maliza nini ameniosha. Kuna kale ka massage complimentary tu.
Yeah.
Kana come within that package.
Yeah, oh. Ulikubali?
Seleka mafuta huku ile oil ni massaging oil.
Ulikuwa umetoa shati ira ka poverty.
Sikuwa nimetoa.
Wao utoa nini?
Ira ilitoa shati.
Wao vuta t-shirt hivi.
Uvuta hivi.
Yeah.
Wao vuta t-shirt mpaka chini.
Oh, afu anaingiza mikono.
Hey, you can ingiza deep. Nikaona ngoja. Nisikia mkono huku ba.
Yeah. Oh shit.
They do the most.
Yaani wanchoni tu.
Ile place nilikuwa naendaga tao, ile ilikuwa they used to do the most.
Yeah, so ungemtolea ile imeamka. Ati imeamka. Inashindwa ni nini inaendelea.
So unajua shida ni kuna tukidi, kuna tuboy fulani hapo hivyo tu. Tujamaa tu young. Tuna watch tu vile una. Alafu you can't act aroused huko.
Lazima ukuwe gangster kabisa. Oh, yeah. Kuna msana tuliza juu ule dem wa ilikuwa Kibich, eh? Uchekale kadem jo kalikuwa nini? Dem alikuwa anatembea tu na phone yake hivi.
Oh, karao anakataa record.
Akirecord.
Yeah, she was
Kwa nini nitarecord? Alikuwa anaongea.
Teni umpwakni.
It's okay, nitarecord.
Hey, kuna Ian mwingine anasema ati kuna mzee fulani aliguzwa nipple akamwaga mate.
Mzee kama
Unajua kienda pale jo. 'Cause mi naweza fikiria hivyo, like hizo barbershop zinafaa kuwa for like frustrated husbands. Unajua zina make sense for, lakini watu kama sisi, I'm trying to leave that place as fast as possible.
Yeah.
I don't need you using some lotions on me zile. Alafu unajua it's not like I like, because of these scented lotions, I don't want like the scent that you are unaniwekea. So we deal tu na mimi as fast as possible. So me, like my resolution ilikuwa like siwezi enda kwa hizo barber shop. So like I can go if I'm to ever shave my dreads, ooh, I'll go shave them dreads. Lakini ati ndevu azi ama fala hapana. Kuna hizo bullshit. I don't know nani aliambia watu juu ya story za spirit. Wasa wako majuu tuambie. Watu tumia spirit huko jo. Tuambieni jo. So unajua, is it a Kenyan thing ama is it universal?
I think it's a Kenyan, ni ile kitu watu walikuwa wanaona ikifanyika hosi, cause just sterilization, cause hiyo kitu ametumia ni chuma, so it could have rust nini, so hiyo nini tu ni kusterilize.
Yeah. Yeah.
So hiyo mi nikikuexplainia in simple terms, sio hiyo ndio inaleta hizo nini zote. Kitu inaleta nini ni wakishave, wanashave nini mpaka kwa root.
Yeah. Yeah.
Unacheki?
Haifai kuwa that low.
So wakishave mpaka kwa root, kuna imebaki ndani.
Hizo ma ingrown. Yeah.
So wewe ukikam utasikia nikawa inawasha, so utajikuna.
Yeah.
So ukijikuna hapo ndio shida sasa, juu itafura bado zibaki huko ndani.
Lakini unajua huwezi, hiyo kitu ishai haiwezi mpaka huwezi ignore. Unajua? Yeah.
Mi kama mimi mi yangu waga ni huku nyuma.
Mpaka oh, tule tu.
Oh, that's why kuna wasi waga na hizo nini fani huko nyuma.
So mi saa zote nikienda kinyozi, akitaka kuweka hiyo cut hapa nyuma, mi mwambia zio, acha ikae.
Oh. Yeah.
It might look ugly but just leave it that way.
Oh. Yeah.
So mi huzigeta hapa nyuma.
Plus unajua mtu akikuangalia huko nyuma uko like, kuna nia gani na mimi? Unaniangalia nyuma. Iko siku nyuma niko naangalia nyuma ya kichwa kwa siangalia chochote nyuma ya mwanaume.
Lakini
Hufai kuangalia nyuma ya mwanaume. Tuangalie mbele kama uchumi ama kama nchi.
unaenda kinyume na matakwa.
Kinyume na matakwa yangu.
Jo kuna hiyo.
Hiyo ndio
Mi kuna time amechukua masaja. Njo kale ka kitu kana vibrate yani. Mimi unataka massage, unataka massage. Every time you sema no, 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 cause hakuna ile time uenda kinyozi nataka kuchill.
Yeah.
I'm in a hurry. Namuuliza saa ni how much? Akaniambia ni free. Mimi nakuanga kwa hii package na sijaijua eh. Nikamwambia saa ina noma. Akaniambia to lean forward. Si akakawasha. Kanifanyia mgongo niko tu sawa. Lakini kuna zenye namalizia anakuguzisha huku kwa thighs mazee. Naambia wacha.
Alafu unajua kuna ile unaguzwa thighs alafu anakuambia you look stressed.
Wacha.
Yeah. That's some shit.
Kulikuwa kuna burango ingine pia ya kichwa. Sijui kama ushafanywa hiyo ya kichwa. Ile inakuwaga tu spikes.
Oh, your spikes miss juu mi najua tu nile tu nishaenda hapo nikaniniwa nikumasajiwa. Think nilikuwa na cause mi sijaienda.
Ah, there's something there's kuna kala kachuma, kachuma kako hivi.
Kuna kale kuna kakitu
So kiekwa kwa kichwa inafunguka hivi.
kana kaka
That shit has a
Oh.
spider hivi.
funny sensation ile I don't want to feel that.
Oh.
Yeah, it's very, yeah.
No.
But watu huipenda, I don't know why.
No. Alafu kuna raia inaitwa Pablo. Nasema tu kuacha watu pakwa ndimu. Je, shit.
Yeah, hizi huku nyuma.
Yeah. Oh.
Unajua kuna raya zimekuwaga attack na uto tupimpu huku nyuma pana ka sehemu nyeti.
Be zinakaga nini?
Yakaga vibaya.
Alafu Ramzi anasema ati hiyo inafanya unaheshimu madamu hutumia vibrator. Alafu kile nilikuwa nataka kusema, I don't know how original this hizi mawal huuzwa nini ziko.
Maze.
Hizi mawal huuzwa Jumia. Because Jumia iko na hizo wal, unajua zile ma shavers, WAHL. And like I bought like two of them a couple of years ago. Moja nika gift bro wangu, ika yake iliharibika, yangu bado iko alive cause mu shave huku. But sasa bro waga ni raha ya kujishave kichwa yani.
Kichwa hiyo.
Yeah, so yake ilibaki imenini. But sasa sijui, I think ana need kutafuta ingine. But unacheki, to me, like how much I spent there, it's still cheaper than kwenda kwa barber shop. Because I feel like nile kitu nasema tumekaa tukazoea like going to a barber shop is such a part of us that because I often think it's more of a black people thing worldwide than white people, because white people wagatuwa kushave kwa hao, sindio? Yeah, kuna kuwaga na hiyo element. Ni story gani umecheki? Kwa history ya massage imenikumbusha some fake story that I know never happened. Kuna raha iko imepatiana story on Facebook, eh? Ikipatiana vile ati ishaipataga iko imetafuta job ikakosa, then ikaangukia job pale, ilikuwa ati West kwa massage parlor. Alafu vile ile nini kwa massage parlor, ati clients wa kwanza wakakam, so ikamassage these two clients vizuri, ikawamalizia, then wakaipatia mpaka tips, so the dude was happy. Then ati the third client showed up. The third client was an Indian woman, apparently like in her mid 40s. Raia inasema like flat tummy, whatever whatever, looking all sexy and shit, smelling expensive. Unajua unaweza smell like rich perfume, eh? Ati so dude anasema ati kam massage vizuri, alafu after massage ati juu dem alisema nataka nini, ati oh, I want the zigzag. Sikashindwa zigzag ni nini, ama ni zigzag, one of the two, but it was either zigzag ama zigzag. Ikatoka nje ikauliza ati amesema anataka zigzag. Kauliza oh, taka zigzag, enda umpatie. Ati zigzag ni nini? Ati enda muangalie. Ati kirudi jo inapata jo kadem kamuhindi jo kashavua suruali jo kamepanua miguu. So dude nasema vile ilitoka mbio. I'm like, that's mpaka nilicheki wase kwa comments wako like, fuck that, you're lying.
Ah, shit.
Happy ending.
Yeah, hey, mi naweza kuwa pale like iko nini, yani hii kazi unapata malipo aina mbalimbali. Malipo ni aina mbalimbali. Kwa hiyo hata hiyo ni shauri yake. Hata sipo nini, ambia like mi sikuwa na expect this. Yeah. Naingia pale jo ume nimekumbuka.
Actually wewe ndio unatoka ukitembea zigzag.
Yeah.
Uko like anazusha, you should fire him. Niko like, no, I was not prepared. You know, this is the first day ya whatever.
Eh.
Yeah, so kulikuwa na hiyo nini, kuna mtu anasema sterilization of the is for the equipment, eh?
Mm.
So that's what they should do. Wanafaa kusterilize hiyo nini na
Yeah.
Mm.
understand, don't put that shit on me and then unichome na maji moto.
Mm. Mm.
But hiyo maji moto ndio waga serious.
Mm.
Shaichoma mpaka uko like,
Eh, hata
Uko na nia gani?
yeah.
Na cheki msee mwenyewe hiyo towel inamshindwa kushika kwa mkono na mkono iko na hii part.
Yeah.
Yeah, ndio anakuwekea kwa sura. Kuna watu wengine wakuwagi serious.
Ni some bullshit jo.
Mm. Mm.
But anyway,
Yeah, so sio story ya nini mnaionaje?
yeah.
Inakaa fake, si ndio?
Hiyo story na cause I would have given her the dick.
Si ndio?
Straight up.
Yeah, smack her with the dick, smack her with the dick.
Smack her with the dick, smack her with the dick.
What?
A lot of men.
Unless she was ugly. But unacheki sa ubaya
No, but unajua ameexplain.
She smelled like money.
man, yeah, smells like money but face from hell.
Yeah, aziz, kama ulikuwa na massage unachukua tu towel ufunike sura.
We imagine Rihanna.
Yeah, jo umwambie sasa unataka hii jo.
Eh? Cover the face, fire the base.
Yeah. Sasa shida ni uingie pale uko like penchot. Kwa sababu nimedanganywa penchot ni pussy.
Eh, Penchote.
Unajua imaanishagi pussy ni sister fucker. So kuna nani, si kuna ile ule msee anaitwa nani? Amandip. Amandip yuko kwa one of the episodes za Iko Nini. People go check it out. So msacha Amandip. So Amandip alikuwa anasema vile ashaenda nini Kisumu. Amekill show. Alafu kamjaka fulani kashaamka kwa kreko kwa penchot. Because that dude is assuming, because we all knew penchot means pussy.
Eh, eh, eh.
Kumbe it means sister fuck.
Eh.
Yeah, kwa sababu kwa penchot na kwa kanika penchod ama kitu kama hiyo.
Ni kama kumamak. Eh, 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 eh.
Yeah. Talking of kumamako, mshaichekile nini? Kale ka buda, mlicheka buda. Kuna kabuda fulani nilishare ka coast.
Mm.
Kale kabuda kanatembea kwa coast, alafu kanaguzwa na msee.
Oh, eh, eh, eh.
Kana kakukuma mako. Nini wazazi wako walitombana bila bismillah, si ndio?
Vile
Wakakuzadi ni kumamako, alafu kitu ile ni baba sana.
Yako kamzae, lakini hawa wazee wanakuwaga na matusi.
Yeah, kalikuwa kamejam.
Mm.
Raya coast, yeah. Alafu kuna msee alisema ati, mwafu shaipigwa na mkia ya ng'ombe. I think some bullshit kaa hiyo. Nishaenda pahali nikamalizia, alafu niko naangalia kimkia jaja ni kichafu. Ukishaangalia kitu uko like, yeah.
Ati mkia ng'ombe.
Inanuka alafu
Oh,
Haujaenda ukamaliziwa. So since there's too much bullshit, unapata wanaitumia hata ku clean ile nini yao.
oh, zile za oh.
So they yeah, inakuwaga ni vinyozi.
Ah, hizo ni vinyozi. Unajua siku hizi kuna barber shop vinyozi.
Na vinyozi.
Hiyo ni kinyozi you guy. Si ni yenye hata iko na nini, unanyolewa without kuwekewa hiyo robe or
Hiyo kitambaa. So ndio
Yeah.
something.
wanahitaji kitu kaa
Oh.
Lazima.
Watumia hapo kunini hicho.
mkia ya ng'ombe.
History ya Alex Wachira sinyiti rada. Anasema ati mwafi, imagine mtu amefungiwa runda and that's the only chance anapata kutoka na human contact. What do you mean by that? What is he talking about? Because hapo ametupoteza, si ndio?
Mm. Mm.
Ati by the way, hiyo story ya kuanza game na bismillah is true. Before we make love in Islam, we make a prayer. Oh shit.
Mm.
Okay.
So ndio ako kamzee kalikuwa anamaanisha hivyo.
Yeah, okay.
Oh, wazazi wako walitongona bila bismillah.
Oh, hey, wazazi wako walitambana bila bismillah.
Oh! Ah.
Shit. Ala, mtu downloadaje video za Insta?
Esther, there's
Insta niko na Insta downloader.
Yeah. Si tunaweza download hiyo jo, 'cause kuna raya niko sure zitasikia tukibonga juu hii story na wasijue.
okay.
Mm.
Tukiedit tutawekea hiyo nini. Ilikuwa some very funny part yani.
Yeah.
Like nini wali ni bila bismillah.
Kuma
Yeah, ilikuwa
wa coast na matusi. Kai. Alafu matusi za Kiswahili kwa zina sound vibaya.
Oh. Hizo za coast zinakuwaga some shit.
Sikwambia mimi nilitukana hiyo time tulienda huko Coast, nimetoka TZ na Kiswahili changu. Tukaenda kapanda feri. Alafu kamtoi fulani kaka notice nikatu hatuko kama wenyeji. Kaja kaniuliza, vipi mnatoka bara sio? Nikamwambia hapana, sisi tunatoka hapa hapa tu. Kumamako naona mimi mjinga. Sasa ni mtoia, ni mdogo.
Wanataka kugonga cho ujinga hapa.
Mamako naona mimi mjinga sio?
Yeah. Kuchapa ngoto.
Sasa hizo pia mimi niko na zangu za TZ, ondoka hapa nitakuwasha vibao.
Akaona nini so nani alikuwa anasema ati alikuwa anasema nani? Alikuwa anamaanisha ati hiyo story ya Yeah, nini hizo massage parlors, kuna wase ugetigi tu, that's the only whatever human contact that they get.
Mm. Ah.
Yeah.
Okay.
But mi hiyo massage parlor ya like some rich Indian women, I'd want to be there. So the only thing naeza make sure ni mi unajua sikuwagi disciple wa Amerix.
Mm.
Hey, so madem wanaweza kubali. Sasa kwa jo, kabla niende nini, kabla niende job, ai, naingia Pornhub kwanza.
Mm.
Niko like, okay, naenda na pipe ikiwa clean jo. By the time naingia hapo, dem anasema nataka zigzag. Hey! Ndambenda hapo mpaka iko like, "I need to go to work now. Here is the tip." Eh? Ambia, "But I gave you more than tip." Some bullshit. Oh shit.
Oh shit.
Nini nimekumbuka, kuna another story vile ulikuwa na kuna kitu zako umemention.
Talking about Talking about Indians, ni hiyo story yenye niko na kushow.
Yeah, talking about
Some wase wana complain, sijui ni kampuni gani hiyo. Yenye ina harass.
Oh, eh. Ilikuwa ni kadem, kuna dem like a HR dem fulani alikuwa amedisrespect a few of the staff members, and it's just like a Kenyan girl working in an Indian company.
Mm. Oh.
So like watu wa KOT went on, like they tore her new asshole.
Mm.
Yeah. Kuna hiyo shit.
Nilikuwa nasema there was a colleague mwenye alikuwa alijaza sick sheet and then akaambiwa he or she is not that sick, he must report to work. Unajua kuna wale ma horrible bosses.
Yeah.
So showed up to work midway through her shift, then kaitwa ambulance and she passed on.
You're serious?
Shit.
Yeah. Maana that story imekuwa so alikuwa na ati fuck CCI.
Oh, hiyo niyo CCI. Mpaka nini alafu unajua uzuri wa KOT is, au ingiaga pale by jana alikuwa ametoa ratings za hiyo kitu sijui from 4.5 to like 3 point something by yesterday, and they were still voting it down.
Mm. Mm.
Unajua zile like vote vile kulike hizo percent walikuwa wameipush chini kabisa.
Mm.
Like it's whatever kabisa hiyo ya.
Yeah.
So huyo nani, Don Halifa Jos, unajua si hata ukituambia hiyo, yeah, never been with a Muslim girl, not planning to, and yuko inakuwaga ni serious jo.
Mm.
So jo anatuambia jua lazima make hiyo prayer.
Oh.
Yeah.
Eh, okay. Na vile mi tayari okay.
Yeah, itakam. Yeah.
It's long story, but
Hey, dude, unajua if you go that route, jua tu hiyo jina Zakayo itapotea haraka.
yeah. Yeah.
Itakuwa anatumia gani?
Eh?
Kuna z ya Kiislamu.
Eh.
Itakuwa tu come tu hapa, jina langu ni Hassan. Like,
Ya tayari nimeanza kuambiwa ambiwa maneno kuhusu
yeah. Ukishakuwa, alafu unajua ukishakuwa Hassan Abdi, hii raha ikiwa Hassan Abdi itakuwa like, unajua kuna mambo hatuwezi ongea kwa hii iko nini. Sasa lazima itakuwa hapa tuko like, does this dude know we took life insurance?
Takuwa jita ZH.
Oh, ZH. Oh, shit. Oh, that's some shit jo. So kuna nani tena jo? So tushatandika hii kitu 2 hours. Mkitaka tuendelee jo, rusheni ka super chat jo.
Mm.
Kasi hiyo mtu wache tuende the land of Kajitambe.
Kajitambea. Hiyo
Which other nini? Kuna story gani tena nimeona? That's an interesting story. Hii bullshit jo imenikatia. Kuna some interesting story I'd seen. Talking of the US, Philadelphia wamepitisha rule fulani ile all pregnant women, I don't know if it's during the pregnancy ama after they give birth, watakuwa wakipatiwa $1,000 a month.
Mm. Yeah.
But that's you're only eligible if you earn less than $100,000 a year. Nacheki.
Mm.
So kona nako ka 99 utaget hiyo nini, lakini kona antu so ya 99 ina get wewe na nini ya upati, because I think it's like tax free money.
Mm. Mm.
I don't know the nini, but US wamekuwa wameanza kumake a few steps zile ni on the right side. Because najua, yeah, liberals wamekuwa on some bullshit, so it's good to see a few things that they're doing right.
Mm. That's dope. Mm.
Yeah, because hii shit ya like gender and what it's hapo hapo walichoma, but kuna a few things zile wana get right, which is, it's good to see, unajua.
Yeah, hiyo hapo hivyo nayo wamechoma. Hapo wamechoma kabisa.
Yeah.
Mm.
So kuna hiyo. What else have I heard about America?
So kulikuwa na hiyo, of course kuna some rapper shit. I don't know which rapper shit that I saw.
What?
Alafu talking of rappers jo, hizi raya za Zak jo were on some shit jo. Those coast no contra, yeah, those dudes man, check your verse nimeshare ya some Bible shit.
Cos contra. Ya nani?
It's good, eh?
Eric Jamal. Eric anakuwa. Huyo ndio anakuwa ameshikilia hiyo group.
Yeah, like if you come Yahweh, you are way.
Mm.
Yeah, because these things Hebrewing, it's some shit.
Yeah. Zile vitu wao nini wanakuwa wanajua kucheza na words.
Yeah, confirm.
Si nikwambia watu hao wawili ni watu wa Raskas, eh?
Yeah, ukamniambia hiyo shit ya nini. Yeah.
Alafu sasa kuna kuwaga na huyo msema dread huyo huitwa Eric Jamal. Alafu kale kamseka Colombiano. Anaitwa Loso.
Aya, alafu Kagunya Gadhi anauliza leo mna open up the line to watu wa join live jo. Rusha ka super chat jo.
Hiyo M-Pesa ikilia tunaingia tu.
Yeah, jo, rusha ka super chat katwak kidogo akitwak jo juka kuna mse nani ule anatuambia anataka kutupatia story ya majuu.
Kuna msee alikuwa anataka kutupatia
Story ya majuu kafungue jo, tukuseti tupatie story ya majuu. What else imehappen majuu ile nimefind nini? Nimesikia ati nani kuna mtu anasema ana visit Africa, Putin.
nani? Vladimir.
Yeah.
Hawezi kama Africa.
Yeah, 'cause unajua vile wanatry kufight dollar, alafu unajua mi as
Akikama Africa maybe aende South Africa. So unajua South Africa iko kwa hiyo alliance wanatry kunini, kuform.
Mm.
So maybe aende South Africa, yeah.
Oh, okay.
But
Yeah, 'cause nicheki nani anamwambia iko welcome. Huu fala anaitwa nani? Akamse Malema.
Kagame. Oh, Malema.
Malema alikuwa anamwambia iko. Alafu another thing I was surprised about Malema ni
Mm.
Yeah.
Malema is actually nini okay with LGBTQ rights. Unajua vile Malema uaga nilikuwa na assume ati ni mse atakuwa against that. Like yuko zile za he doesn't care.
Yeah. Yeah, shit that doesn't affect you, you shouldn't care.
But hakuiput like he doesn't care. Anaitreat kama just human rights.
Yeah.
Mm.
Yeah, I treat kama just
Mm.
Nubian King, that's what's up.
human rights. Yeah.
Shout outs to Nubian King.
Mm.
Saa yeah, so mtu mwingine akitusalimia after Nubian tufungue line kidogo, turushe ka
Thanks maze. Mm.
Kidogo.
link hapo. Alafu nini, what else have I seen? Kuna story jo, kitu imeniangusha jo. Kuna story nilikuwa nimecheki jo, imehappen States bado, nifind ikiwa super interesting.
Mm.
States kuna vitu kadhaa. Kuna mmoja ya hata mi imenipotea, but kulikuwa kuna something very interesting.
Yeah. Uzenda Twitter, fungua Twitter yako, ni search hiyo nini, kuna page mucheck stories ya Twitter.
Yeah, inaitwa
Nataka kunini, inaitwa Say Cheese. Kuangana some dope American stories, like watu fanyaga vitu za kipumbavu hiyo country.
hii iko na nini hapa?
Yeah, hiyo nataka kucheki. 'Cause I'm sure kulikuwa na some rapper shit hapo.
Nani Tekashi 69 akijampiwa kwa bathroom.
Oh, Tekashi, yeah.
Tekashi alitandikwa.
Yeah.
Tandikwa kwa bathroom on some snitchathon shit.
Yeah. But mi Tekashi kuchapwa, I don't even nini in that. Mi nataka nisikie mseka Zimmerman amego on some dumb nigga shit. Like Zimmerman iko aje alive na mko hapa mna claim vile nyinyi mategi, rappers are dangerous. Like stop all that bullshit. Yeah. Unajua like how the black community iko as bad as wanasema, Zimmerman by saizi anafaa kuwa shazimwa yani. Yeah, he should be somewhere biting the pamba and whatever. So I don't know why that dude is still.
The other story ilikuwa ni ya nani Logic kudu hiyo cover ya Ice Cube.
Yeah, watu walijam sana nayo.
Watu walijam nayo 'cause ali use the N word, but ye uclaim ye ni black.
Yeah, hiyo klemigi ni black. Msana kamlami. Hiyo ni kitu moja mu respect nani nayo. Mu respect tu msana anaitwa nani? Slug wa Atmosphere. Like, so just Slug wa Atmosphere ni budake ni biracial, but sasa his biracial dad married a white woman. So now he looks white.
Mm.
And yosemaga ameona the advantages of looking white, najua. So anajuaga like he's not even going through the shit that his dad went through. So hanaga ujinga ya nini ya kutumia the nigga word, because it's bullshit. Yeah. Oh shit, Florida teen who stabbed classmate 114 times sentenced to life in prison. Okay, I think this was around the same thing kwataka kudu.
114 times.
Kuna chuo States wametengeneza a bulletproof place, yeah,
Oh.
Mm.
just in case kuna mass shooting.
Mm.
Yeah.
Ulicheki ati sasa watu hiyo wanaingia, so it's
Yeah. Wanaingia.
Mm.
bulletproof, but nikawa kwa class iko kwa kona, So mnaingia huko ndani.
Mm.
Mm.
So number one thing is oxygen naingiaje hiyo place?
Mm.
But apart from oxygen, si kuko na two mass shooters, kamoja kanaingia na nyinyi, kanawatandika tu uko ndani.
Mm.
Sinasema kunaweza kuwa bulletproof and not foolproof.
It's
Mm.
yeah, it's whatever, man. So katik
Kuna bouncer mwingine pia alistop a potential mass shooting Florida pia. Kamse kalikuwa kanaingia, kame cock gun, kanaingia kwa club.
Yeah.
So vile kalifungua mlango hivi kanaingia, mabouncer wakarush, bouncer mmoja akarush, aka struggle na yeye, gun ikaanguka chini, kashikana vita kiasi, bouncer akakimbia akashika gun.
Oh.
In the process one was fired, but haikuumiza mtu, but waka manage kuarrest huyo msee, kapata alikuwa sijui na magazine kaa nne full clip, alikuwa amekaa mkudidisha wase.
Yeah. Oh. Kumekuja kudedisha watu. Oh.
But asha arrestiwa.
Shit. Yeah. Alafu nini, huu Robert SFDC anasema likes up. Unzache tuko na likes ngapi jo? Alafu talking of dummies, states unibambaga sana, eh?
Like
So a California couple was arrested for allegedly crashing cars for insurance payout. It gets very interesting. Investigators said that the couple posted the dashcam videos of the crashes on YouTube. Like, really, motherfuckers? Yeah, Joe.
Why would you though?
What the fuck?
Yeah, Joe.
America.
Yeah, so kuna Josh Mongari amesema tufungue yako ka line. Wacha turushia tu kako ka link hivi. Lakini tunaenda kukaa based on super chat, si ndio? Kaa sivyo hatutakaa sana.
Of course. Hiyo kesho mazee.
Ndio tucheki John aje. So YouTube waga, yani siku hizi people just can't keep a secret. Like lazima uende tu YouTube. Yeah?
Inaitwa COE. Content over everything.
Si ndio jo? Kuna hiyo upumbavu ile happen. Hey, hii raya ilikuwa imetoka South Carolina. Oh, Carolina. Ile raya nini ya ilipatikana
Natal anakuanga state gani?
Colorado.
Oh.
Mchizi Gaza ni aje buda jo? It's been a minute, si ndio?
Hey, huyo ni Gaza mmoja.
Mchizi Gaza.
Hey, mchezi Gaza siku mingi bana.
Ati Oklahoma man arrested for allegedly asking stripper to set him up for sex with toddler. Fucker.
The fuck?
Mafala zingine zile zinafaa kuwa nini. But now it gets, tukitoka about the dumb shit happening is a Georgia detention officer was fired for inappropriate sexual contact with an inmate. Afu ati kidem kiko hapo kimemeza kidole. So unaenda jela juu ya kumeza kidole, kwenda huko. Like there's so much free, literally free, real free dick out here.
Damn.
Like people with freedom. Why the hell do you want to fuck thugs? Najua just because a dude is a thug doesn't mean he can screw well. Najua hiyo shit.
Yeah.
Yeah, but tell chicks that.
Yeah, like yeah, sitakagi kujua. Like just cause fala fulani iko disrespectful. Yeah. Alafu kulikuwa pia na history ingine ya an Illinois carjacker sentenced to 22 years after bragging he'd be out by Sunday. He carjacked a 69-year-old Uber driver at gunpoint and stole his Volkswagen Jetta. Yeah, so fala jo ilikuwa inachukua ati I'll be out by Sunday. Fuck you.
By Sunday.
Sunday ni 22 years jo.
Damn.
Yeah. Au kitu ni freshaga na States ni kuna kuangushia no snitching. Yaani chikingile raya utakaga ati umeona raya imekaa kwa keja yenyu ikatandika one of your family members risasi, lakini lazima ulive by the street code, no snitching. Yeah. Kuna raya ili snitch kwa hii kesi ya any XXXTentacion.
Tentacion.
Umecheki that fat dude? There is a fat dude who sang mpaka karibu itwe for American Got Talent. Dude yenye imepatiwa how many years? 5. Hizo raya zingine zote zimepatiwa life.
Eh.
This fat dude sang, ilikuwa inakaa kama, which fat singer do you know? Kulikuwa na msee kwa sijui Robert nani.
Sean Kingston.
Yo shit. More than that dude sang more than nini.
Eh.
Ilipatiwa 5 years peke yake.
Eh.
You get
Life versus sing. Yeah, alafu you have an American passport.
Yeah.
Sing after hapo move to another country.
Yeah. Move to another state.
Yeah, not even state, move to another country.
Hiyo story ya kusing watu we get twisted sana, and I think we'll get tired of explaining to these young American kids who don't get it.
Start. Yeah. Yeah.
Like hiyo street code ilikuwaga meant for wase wame, tuseme si watatu
Yeah. Yeah. Mko na code kama thegi.
si hata tuko na code, tumeenda job, si ndio?
Yeah.
Tukashikwa, mmoja wetu apewe nini, Less time juu ametu, you understand?
Yeah.
Because tulikuwa watatu, but mi ndio nimeshikwa. So nikiambiwa ukitaka tukupatie miaka less, tuambie wale wase wengine wawili ulikuwa nao.
Mm. Kucooperate.
Yeah, kucooperate. Hiyo ndio huitwa snitching.
Mm.
Yeah.
Mm.
But hii ingine ya hapa umeona msee ame commit crime.
Ati
Si we don't talk to police. That's dumb.
Mm.
That's stupid as fuck.
I mean as a sing, man.
Mi naweza tena kwanza.
Maybe there jo hitting notes kama Mchizi Gaza jo.
Not
Mchizi Gaza nauliza kama niko si tuko retirement jo buda jo. Hizi wacha tuchape hii, but naweza baki nimenini jo.
si. Tuchape hii yetu, yeah.
Kaka Amo unajua iko masai za Kayole jo. Na vile saizi stima iko 63% more expensive.
Wacha tumalizane naye.
Tuko karibu jo kusikia units zake zikilia. Kaka ni aje? Tumewasha nini yake? Yeah. Na kwa nini tumsikie? Kaka. Yo.
Mi nawapata kabisa, sijui kama mnanisikia.
Oh, sana tusikia, natusikia. Ni aje kaka?
Niko freshi sana, mkoaje mabuda?
Tuko poa.
Si tuko poa. Kayole kuko aje ama ulihama?
Ai, mi niko tu Kayole manze, tunacheki tu keja.
Buda tunataka uhame jo. We are wishing you good things jo. Yeah?
Sisi ndio wenyewe buda. Siku mingi manze tuingie live manze.
Siku mob sana.
Yeah, jo.
Yes, siku mob mazee.
Unajua nini? Watu wale tuambiaga jo tukitaka super chat tuende place inaitwa Kajitombe jo, unajua?
Kwa tunakuanga live huku.
Yeah, jo. So na saizi vile hii gava imetuamulia ni 63% more expensive electricity. Tunaamua acha tuzime stima.
Alafu kwanza sasa unajua mwafa watupatie hiyo breakdown ya taxes vizuri. Sasa wanakuleta tu kama ni tano.
Saizi wakupati. I think ni jana nimebuy stima ya 5K wakanipatia 179 units. I used to get like time ya Uhuru, I think I used to get like 250. Like hii gava jo imeniamulia jo. Wakijua hata hiyo siku sikupiga kura.
Alafu pia nili like.
Yaani ushaipataga bill mpaka karibu jo wapige. Hiyo mimi sikupiga kura hiyo siku. Unajua jina yangu iko na O lakini sikupiga kura. Yeah, jo. Damn. Bills need serious jo. Alafu hapa kuna Musa jo. Musa, ushapata the 10 Commandments, eh? Umekuja kutuambia?
Mwafu vipi vipi?
Ni aje buda, uko area gani? Kwa sababu unakaa pia uko Kenya jo.
Buda mazee niko area za Roysambu.
Si ndio jo? Kenya tunajuaga kuna vile tu curtain zetu zinakuaga. Curtain zetu zinakuaga zile za mind your own fucking business.
Eh,
Kwa lazima tuifunge
hata sijui bulb, sijui kuna light bulb hiyo emit yani.
Yeah, jo. Kuzia chikigima jua tunapataga ati usiku fala inatembea tu light unaiona vizuri kabisa kwa keja yake.
Eh,
Yeah.
eh,
Si hatunaga hiyo shit. Nifunga hata ukiwa kwako unaweza kuwa unaishi solo runda.
mm.
Yeah.
Hautaki hata uochia kuona. Wajifuniko huko ndani je. Roysambu kukoaje?
Ko tu fiti.
Yeah, so unadai aje leo?
So bana buda mimi nakuanga nimewarank.
Mm,
Asante sana.
Shukuru.
Kiasi kiasi mazee pia ka old boy mazee pale Starch.
Oh, ulikuwa kwa area yetu jo. Time gani? Wewe ulitoka time gani?
Nilikuwa hiyo nilitoka 2011.
We ni mtoi jo.
mm.
Bana.
I wasn't even there.
Wewe ulitoka kama the ghost yangu imekufa hapo. Ulianza kuwatch iko nini wewe?
Iliko ni nimeanza na nimestay true na nyosi.
Yeah.
Tangu ile ya nani ile ya nini Odinga ule dota wa Raila.
Oh, awe ni mtu wa majuzi. So hujaisikia story moja nilipatiana gani? Nilipatiana na Zack, yani siku za like kitu moja watu wajui. I think Zack unajua tuligo soft. Ushajuaga hivyo?
Yeah, tuligo soft sana.
Watu the real iko nini fans watakwambia tuligo soft.
So
Kuna kitambo tuko na duigi story na Zack mpaka kuna debate ya should we let this one go live. And I think the closest tushaifanya hivyo ni 161. 161 tuligo back to that original shit,
Yeah.
Mm,
just talking shit.
Yeah.
Cause 161 kuna hiyo part tukibonga juu ya jacking off na the Bible. I was like, how will this one work out?
Yeah.
mm, mm,
Will anyone get offended? No one got offended. But we used to take it there.
mm,
So one of the stories tulipatianaga siku za tukianza iko nini na Zack, nilimpatiaga story ya study hall. Ilikuwa inaitwa study hall, ile place ya wase wa form 4.
Yes. Study room.
Study hall, eh? So nilikuwa naambia Zack vile kuna time nishapatiwa magazine ya porn. Alafu usisahau tuko dole.
mm,
So wewe unajua go study hall vile inakuaga, like ukisimama hiyo study hall ya starehe hivi, kila mtu yuko na cubicle yake.
But
mm.
So mi kile nilido, unajua adole jo nishapatiwa nini ya porn.
And you have limited time now.
Buda nilikuwa nimesteady. Alafu imefika 6:30 time ya kwenda dining, si ndio?
Yeah.
Nini hivi nilika.
Hey, shit.
Nikakatandika hapo ndani ya study hall.
Iko nini?
Iko nene. Hey, shit jo. Hiyo like what else?
Buda, lakini mi naonanga nimekuanga nimeresonate na nini thoughts zako most of the time. Yani almost everything, including nini bipartisanship, including religion, including nimekuanga tuko hivi yani. So ndo kitu ilini jazz na you say like yeah, big up mazee.
Asante,
Wazi wazi wazi.
Yeah.
asante, asante jo. Si tunatry kuambia wase like kuwa individual, hatuwezi kuambia this is the right way.
Mm.
Like hata tukicriticize religion, haikuagi ati juu tunataka wase watu join. Unajua kuna hiyo design ya like ati
Zizi
Mm. Hatutaki followers.
minakwaga just be an individual.
Mm. Just be you. Yeah.
Uko na life moja, live it to the best way you know how as you. Usitry kufanya kuishi maisha ka like the next person, because kuna wase muonaga wana act ni kama they have life figured out.
Yep.
Mm.
No one has this shit figured out, not even older people, because unapataga ile ati kaa chini na mzee, mzee atakupatia mawaidha, ameishi miaka mingi, ameishi wapi kutoka kwa kijiji, ashaitoka?
Mm.
Hapana, hajaitoka, lakini kuna kitu unajua, eh. Just 'cause umezeeka haimaanishi unajua. Like kuna Eric Salmon. Eric Salmon uko area gani?
Aje? Niko mtaa saizi.
Naonaga wase usha notice wase wa Nairobi ucrop picha, yani una crop, yani mtaki tuone
Mm.
Hapa hapana.
nikaa na save stima. Kuna giza na hii side na hii side. Uko area gani?
Na hii side. Ya saizi niko Kenyatta Road. So, ujuzi ndio nilikuwa napea story ya nani? Ya si mimi ndio nilipea story ya
Oh, Eric Salmon, wewe ndio ulipatia nini story ya Rapture? Ule Rapture alisema najua
eh
Oh,
bro wako, alikuwa najua bro wako.
jo.
Ilimtake back. Eh?
Yeah, ilimtake back, yeah.
Alikuwa anaitwa nani? Kuna jina tulimtajia.
Alikuwa Mwangi Chota, ni kuzo ya mine.
Eh. Kwanza alikuwa amelenga.
But hiyo times ulikuwa majuu, ukitupatia story ulikuwa Dubai.
Hiyo time niko Dubai.
Oh,
Boss tuliungana naye leo.
ni Kagunya.
Si ndio?
Oh, wajua ukiwa Kagunya alafu tumia nini jo inakuwa ni alafu imekumbusha ule Eric tulikuwa tunawak na yeye, why alikuwa ka what?
Yeah, I forgot, but ilikuwa ina sound almost Eric,
Kwa DNK, si ndio? Hiyo ka but haikuwa Kagunya kwa ilikuwa ya Kikamba, si ndio?
uh-uh. Yeah.
Tuko na nini sikuwa tunawak na yeye jo,
Mm.
Hata alinipigia juzi, alikuwa ni juzi, eh.
alikuwa twa DNK.
Alikuwa bado yuko macha, alikuwa anatafuta contact za kuna dem mwingine alikuwa tunawork na yeye, alikuwa anaitwa nani?
Oh, yuko wapi?
Dama. Eh.
Oh. Kuzata nani? Shit, I need to reach out to him. Huyu msee mmoja anaitwa D. 'Cause D alikuwa ananiambia anataka kutokea iko nini abonge juu ya journey yake na alcoholism. Because yeah, alcoholism ilimpeleka mbio.
Yeah, nakumbuka, yeah.
Shit, huyo msee. But still, vile life waga very interesting. I think bila D kustruggle na alcoholism, singewahi discover chemistry yangu na Rapture. Unajua watu wajuagi hivyo.
Yeah. Mm.
'Cause D alikuwa anafanyaga show na Rapture.
Mm.
So it took him not showing up, nikajam, nikaamua wacha niende nichape show na hii raya.
Mm. Mm.
Alafu tukaenda up tukiwa na hiyo, 'cause unajua you never know who you have chemistry with.
Yeah.
Yeah.
So nikaenda up nikajua hii raya ukifanya hivi, ukifanya hivi, inakam ina jinene.
Mm.
So but kulikuwa na hiyo shit, like that dude really struggled with alcoholism. So kuna majuzi ilikuwa amereach out kasema he'd want to nini, 'cause pia kuna msee wa Starch pia alikuwa anapatiana his story about struggling with alcoholism. Alafu wanasema like he used to struggle with alcoholism so much, that when he got a job kwenda abroad, he was happy.
Mm.
He was like, hakuna vile naweza toka Kenya niende Brito na and I still do with this shit. Then what happened, akaingia during summer, iko poa, stay away from alcohol.
Mm.
Then winter ikakam. Nini ukamigi winter?
But baridi.
Baridi. Mtu ambao wakati baridi unaweza ikiwa na nini,
Ile burungo za Russia.
Ate
yeah. So akajipata hapo ati ilifika time hakuwa anaenda job, yeah, amewaka tu kwa room.
Pushkin vodka. Mm.
Alafu sasa Brito, what they did is they took him for therapy. Like alianza kwenda AA akiwa Brito, but as soon as contract iliisha, akaambia jo kuna place nitoka Jito ameenda uirini huko. Story yake ikanini tu hivyo jo. So it's some shit, man, alcoholism.
Amua.
Yeah.
But then nime notice mabesti zako wote wengi ni wase umekuwa nao for long. Umewezaje ku maintain hiyo friendship? Cause Mi wa friend wangu wa high school si hata siwajuagi, wengine wa primary siwajui, lakini unakuwaga na mafriends wako tu from before,
But hizi raya zote si za high school, 'cause naweza sema watu nimejua after chuo, 'cause Zaki ilikuwa after chuo, nani ilikuwa the same way na Ian.
like hata after.
Haikuwa kuna watu wa chuo, like hata ukienda kwa group yetu ya Seko, I'm like one of those people who don't talk.
Mm.
Unajua, like mi na come from the, I'm the sort of person who believes watu behave vile you met them at what age.
Mm.
So since I say most of these people I met them as a teenager, to me they behave, they have your teenage behavior.
Mm.
Ile watachukua mimi ndio na behave kama mtoi, but they are the sort of people utapata kwa group msee ameshare vile yuko na keja bigi,
Mm. Mm.
place kama let's say Runda, sindio?
Mm. Mm.
Alafu kwa hii keja bigi he does like all these barbecues every weekend.
Mm.
Sa hiyo kwa the same group unapata kuna msee ana struggle hapa, anaambia wasee aje na try ku, I can't even feed my family, so mnisaidie.
Mm.
So according to mimi, you fuck with his mental health.
Yeah.
Mm.
You might not be bragging, but I feel like it's unnecessary.
Mm.
Mm.
Usituonyeshe how I'm not, and I'm not player hating you, but nasema since kuna wasi wana struggle hivo, haufai kuonyesha.
Mm.
Does that make sense? How many
Yeah.
Yeah, it
player hater?
Mm. Mm.
makes sense. It makes sense.
Yeah. So kuna kuwaga na raya kaa hizo.
It makes sense. Mm.
So alafu hiyo ni kwa group yangu ya seko. Kwa group ya kole hakunaga hizo jinga.
Mm.
People just share. Kuna a certain level of we are all adults, we are all at different levels in life, and let's nini, hakunaga hiyo kuonyesha wealth.
Mm. Mm.
But kwa hiyo group ya nini, there is too much showing off ile mufi ligi.
Mm.
Like mpaka utashtuka ukienda kwa hiyo group utauliza like, mwafu ile ubonga mob, kwani abongagi hapa?
Mm.
'Cause mu feel ni kama hii ni utiaji.
Mm.
Like this is bullshit. Yes, sawa, I'm happy for your success, but did you just see this dude who just said that he's struggling to do 1 2 3?
Yeah. Mm.
Mm.
Yeah, you know, so that's one of the things.
King Mumasi.
Ile, yeah, Mr. King ni aje?
Ni aje, ni aje.
The King ni aje?
Oh, ni aje manze, siku mingi manze.
Yeah, alafu King, unajua tumekusalimia kwanza juu umeingia na ka super chat.
Kwa super chat.
So tusifanye jo msau wa jam na sisi anze tu kuturoga tu sasa. Tuliambiwa like ushaiona Wakamba vile ni hatari. Msau ni aje jo?
Ah, mi niko poa manze.
Msau ni aje?
Poa sana mwafu.
Yeah, hiyo wall inanikalia Kenya hiyo, si ndio?
Zack, vipi? Casablanca bana, Africa still.
Oh, uko Morocco.
Yes.
Oh, okay. John Bosco ndio msee alikuwa anatuambia anataka kutuambia juu ya majuu ama ilikuwa yeye? I think.
Sijui kama ndio yeye, but link ni yeye.
Ilikuwa ni yeye. 'Cause John Bosco shida iko side yako, 'cause sisi tunakuona but hata hatukuoni picha.
Yeah.
Inaonyesha unakaa ni kama kwa giza ama kitu kama hiyo.
Nini haja enable nini kamera ya.
Kamera, si ndio?
So ukiingia inafaa kukuuliza stori za kamera, so you have to allow the camera, ama uende kwa settings uallow camera.
Yeah. So in the meantime acha tubonge na msee wa New York, New York, big city of dreams.
Ka.
Ni aje buda jo?
Ah, mi niko fiti manze, ni kukua tu busy, but leo at least tumepata ka time manze.
Yeah. Oh, hiyo ni poa. Nachiki kuna jua huko eh?
Eh, at least hii winter imeisha, tuna enjoy some sunlight manze.
Yeah.
At least kuna wasi fulani walikuwa wamekuja, kulikuwa na conference fulani last week ya UN ya Women's Month.
Mm.
Yeah.
Wase walikuwa wanalia baridi sana. Kulikuwa na actually governors ka 7, MPs ka 11.
Yeah.
Walikuwa hata hawaendi hiyo conference juu yani njeve ilikuwa imewagonga.
Oh, hao ni magavana hapa Kenya ama?
Magavana hapa.
Eh, wa Kenya, kulikuwa na conference fulani ya women hapa UN.
Oh. Hizi mafala huwaga zina nini?
Lakini
Wanapenda hiyo ku waste do yani.
na sasa wamepewa hardship eh.
Sio nitangati benchmarking.
Mm.
Si ndio?
Na sasa wamewekewa hadi hardship allowance juu maybe harsh weather condition.
Mm.
Mm.
Kwa some bullshit jo. Acha tubonge na ira ya Morocco jo. Raya ya Morocco ni aje jo? Morocco kwaje?
Poa sana. Mambo ya Ramadan, Waislamu, sasa Muslim country, vitu zinaenda slow slow but tushazoea.
Yeah.
Mm.
Lakini
Kuna kitu moja nani alikuwa ananiambia before nisahau hii train of thought. Kuna kitu Wifa alikuwa ananiambia juu ya country. Alikuwa ananiambia ati the rich women huko wamechawa ma plastic surgery hazijuani. Kwa niambia ati unatembea unaona ma lips. Wamefanya hizo ma lips za kizungu. Ni ukweli ama we hauoni hivyo? Kwa sababu that's the one thing ili stand out. Cause yeye vile alienda huko alikuwa sijua juu nini ka mdosi wao waga ni mdosi.
Mm.
mm.
So alienda saa area za wadosi. Kwa niambia ati Ma plastic surgery ni mingi sana.
Well, I don't know exactly about that, but I know it's a big deal.
Yeah.
Makeups, ni how a woman looks. Na actually, there was a very famous knee plastic surgeon alikamatwa at some point because of vitu kaa hizo, but I don't know the extent of plastic surgery ni exactly.
Yeah. Kwa jua amejaza hizo malips.
But people who are rich live a comfortable life to be able to start looking for vitu kama hizo.
Oh, yeah, 'cause huko si free medical kama nini. Itangwa nini Cuba.
Cuba.
Yeah, Cuba jua ni free medical mpaka raya.
Yeah, true. But the insurance companies don't fuck them up. Like if you have insurance, when you get sick, you are sure they'll take care of you.
Yeah.
You'll go to the pharmacy and just get drugs na utareimbursiwa. So unlike Kenya, whereby you get insurance and when the day you get sick, they run off, they leave you alone.
Oh. Oh. Alafu acha tubonge na ira ya maandamano. Ira ya maandamano jo, ukienda na hiyo nywele maandamano utachapwa jo. Hata usijaribu jo. Opeo. Mr. Opeo ukienda na hiyo itakuwa yani ni jambazi na inataka maandamano. Unaweza tandikwa jo, buda. Hiyo si hairstyle ya kutembea nayo Nairobi na peace. Wewe ni msa mtaa gani? Ati uko Qatar? Ati?
Nini yake iko na delay.
Oh, iko Doha Qatar. Doha unatembea tu na hiyo 'cause mimi mwenyewe ni mrasta but hiyo style yako niko like this dude is more rasta than me, man. Damn. Buda hata tukipatana na wewe Qatar mimi mwenyewe nitakuwa ni hapo nikicheki wale nje niko like kunaendaje jo? Qatar kuko aje? Oh, the only good thing that's not good is your connection.
Yeah, internet connection inakaa.
It's delaying.
Uza try ku maybe disconnect alafu reconnect tuone kama itasikika. Inakata sana. Acha tuboge na Erastus. Mr. Erastus ni aje?
Viti viti.
Ah, huko Kenya wewe ukiona mtu amecrop picha hivyo. Eh? Kenya tunajuaga tuna crop shida zetu zote.
Niko hapa Rongai.
Uko Rongai ya?
Yeah.
Oh, uko kwa ule demu wa nani? Ule demu wa Wololo. Ushapikiwa chapati?
Tuko pudding sahi.
Yeah. Iko kwa kitanda na kungoja, eh? Usijali, at least asubuhi atakupatia fare. Yeah, but he never goes broke, his name got 2 G's. Oh, tupatia pound, so lazima uko kwa Brito.
Nitaenda shortcut.
Acha tusalimie u Gap Jojiga. Uko Brito eh?
Yeah, nipo Uingereza.
Oh, place gani?
Wenye
Oh, this
Niko Birmingham.
Kwa Birmingham. So team yako ni Birmingham FC?
No. United.
Birmingham City or something.
Wewe ni wa Manchester United? Hata ungesema tu Birmingham.
Yeah.
So ukituambia Manchester United.
Anyways, iko nini? Like you guys have been doing very well.
Thank you, thank you, thank you.
Asante, asante jo.
Asante. But
My first show kuona ni ile na Octopizzo. Ilikuwa ndo first show naiona ya Iko Nini. Alafu nilikuwa napenda soundtrack kipindi kinavyoanza.
Alafu kwa nini unabonga kama msee wa kina Zack?
kina Zack.
Mimi ni Mtanzania.
Yeah, jo tunajuaga jo.
Ah, vipi?
Yeah, jo Zack wewe ndio ulipotea. Jo unasikia vile Kiswahili inafaa kuwa.
Umetoka Tanzania wapi?
Mimi ndio nyumbani ni Arusha.
Oh, ni wa Arusha?
Oh.
Yeah.
Sehemu gani Arusha?
Arusha Sakina, kuna sehemu panaitwa Sakina pale.
Ah, we yani jirani yangu kabisa pale.
Yeah, exactly.
Nasikia ni flip.
Watu wa nyumbani tukishapatana ndio hivyo sasa.
Yeah.
Inakuwa Kiswahili sanifu lazima.
Just flip.
Ama unaonaje?
Oh.
Yeah, ni kweli kabisa.
Safi, safi, safi.
Alafu Gap, unaweza tamka hiyo jina yako ni Gap, ni Gap Jojiga.
Ndio. Gapcho Jiga.
Yeah, jo. Endo usikize ngoma ya Jay-Z inaitwa Gangster Shit.
Okay.
Kama unashinda kwa nini si upenda kusema hivyo? Hiyo inakuwaga Jay-Z, ngoma inaitwa Gangster Shit. I never go broke, my name got 2 G's, J I 2 G A. Ah, hiyo ngoma ilikuwa kali.
Yeah.
Hiyo ninja ilikuwa na malines zingine za ajabu. Unasikia saizi kwa worth 2.5 billion eh?
Yeah. Mm.
Hey, damn, Beyonce.
Mm.
Unajua ni
Beehive. The beehive.
and Blue Ivy.
Yeah.
Blue.
Yeah, and the twins. Yani kuna watu tu yenye life waga unfair. Yani kuna raya saizi inazaliwa poverty.
Unajua
Alafu
Jay-Z anaweza kuadopt kama mtoi hijo.
yeah, jo. Yeah, uko tu pale ba
Eh?
Gapcho, ulienda Uingereza lini?
Almost tu ni mwaka wangu wa pili.
Ah, okay.
Oh, okay.
Kwa hiyo hujakaa sana huko.
Sijakaa sana.
Ah.
Hiyo nini yenyu waga interesting. Sijui kama unajuaga like Gapcho vile unasema pili.
Mm.
Kwa sisi usemanga pili.
Pili. Eh.
So yani waga inatubamba tuko like yani yeah, jo.
Pili.
Sasa sisi tukikuja huko kwenyu tuna sound funny, si ndio?
Ya, Kiswahili hakiwi kile sanifu.
Yeah.
Eh.
Yaani nafikiri ni athari ya lugha mama.
Eh.
Makabila ya Kenya yana play part kubwa kwenye mtu anavyoongea Kiswahili.
Yeah. Yeah, yeah.
Yeah, lakini Tanzania ukiongea Kiswahili hiyo, yani kinachobadilika ni ile sound, ile flow, lakini kwa sababu Kenya naona coast ndio wanaongea Kiswahili kizuri, lakini upande wa bara naona kinafifia.
Yeah, yeah. Yeah.
Na inaitwa Shembeteng.
Na Shengtezo.
Shengtezo.
Hata wa Shengtezo waliapia kwa hii show inaitwa nani? Anastoto.
Eh.
Anastoto ya nani?
Eh, sijaona
Yeah.
Akina Butita.
the new episode.
Yeah, so like the latest episode.
Eh. Eh.
So wako pale kwa reception, si wanachoma hiyo.
Mm.
Unacheki like, mpaka hata kitu yenyewe I understand hiki. Yeah. But kuna time pia hao fame ilikuwa imeget through their heads. So walikuwa tidio ndo appear anywhere they have to be paid sijui what what. I think they snapped out of it when no one paid them.
Mm. Mm.
Yeah, 'cause unajua nini internet kudanganya.
Mm. Mm.
Yeah.
Unatokea the first day watu wanakuchocha mpaka
Yeah.
Mm.
unaanza kucharge shit alafu
Mm. We just paid attention to them.
yeah, and
That's it.
That's it, yeah.
that's where it ended, eh?
Yeah.
That's it. So it ended.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Yeah, so kuna hiyo Beno pia acha tuchekie connection yako tena kama imeenda shule kama Qatar.
Sai connect iko fiti.
Ah,
Iko better.
Loud.
yeah.
Iko better jo. So we si ndio unakuwaga mse wa nini?
Ah, fiti.
Mse wa kahawa ama?
Eh, mbaga ule msu wa kupika.
Mm.
Oh, 'cause the last time ulikuwa umepigilia, ulikuwa umefunika nywele. Okay. Oh.
Eh, manze leo nimepata advantage, siko job. Niko off.
Yeah, oh, uko mtaani?
Eh, kesho Ramadhan manze niko job. Kesho naingia job 10.
Yeah. Oh, tena asubuhi.
Eh, tena asubuhi.
Oh.
Historia yenu ya Ramadan jo ningekuwa naijua. Kuna vile ingeni save leo. Leo nilikuwa naenda kucollect.
Hapa.
Yeah.
Nikapata watu wako msikitini.
Yeah, oh. But ilikuwa Friday, si ndio?
Nikaambiwa nitulie.
Yeah, 'cause Friday after saa 6 waga tricky. Ama ulienda before saa 6?
Nilienda before saa 6.
Yeah, saa ngapi?
But saa mtu nahitaji kumuona. Is ile time?
Yeah.
No, nilienda after saa 6 jo.
Mm.
Yeah. Saa 6 huwezi get mtu.
After ile setup.
Like ukitaka Friday either uende asubuhi kabisa ama maybe uende after masaa 8 saa 9.
Mm.
Yeah, but akina Monday I think inafaa kuwa better.
Yeah.
Yeah, unless umse nini anaenda kuprotest, which I doubt. Yeah, I doubt.
Yeah. Yeah.
Yeah, so itakuwa ni whatever. Ati nani kwa sema ni Emily akasema haki nilikuwa na process super chat kama mtu wa United nika CXX, sema sija understand.
Hata mimi si understand.
Hapo hatujakuelewa.
Unajua sisi tumeshakuwa wa baba.
Tumekuwa baba jo. So
Kuna lugha zingine hatuzielewi.
So unasikia ni aje?
Ni tena ina happen. Morocco nime happen kumekuwa na like hate fulani, kumekuwa na wave of hate against black people. Ama si Morocco? I had some shit like that. Ama ni Tunisia?
Tunisia, Tunisia.
Oh, ni Tunisia. Okay.
Yeah, but Tunisia na Algeria wanga iko a
Si Morocco.
Mm.
bit ni
Tunisia kuna apartheid.
rough for blacks.
Yeah.
Yeah. I think of all North African countries, the one that I think I can recommend somebody to visit in Morocco.
Oh.
Yeah, the others it's a bit
'Cause kitu funny na Tunisia na vile zinatuchukia hivi, kuna time kuna documentary ilifanyagwa juu ya hiyo country, and it was so interesting because the documentary showed how much they hate, yes, black people, but now it showed how much like a lot of them are closeted like homosexuals. So zilikuwa huko just looking for us, but they like, unajua us ass, but really hate black people.
Mm. Mm.
But zilikuwa on that ish, ilikuwa some Tunisia, 'cause kuna siku Tunisia iko na oma nini like native blacks, sindio?
Yeah.
Wale walizaliwa huko wali I think it's a very large community.
Yeah, all North African countries iko na black population, but juu walikuwa kama like slaves, and then when slavery was no longer tenable, So wako ni kama marginalized. They just live on the fringes of society. Hata Mauritania, Morocco, wherever, you'll never see them at the top.
Yeah.
You'll never see them very educated. You'll find them, most of them are guards or wako na shop za kuuza njugu. So they are just like systemic marginalization. When you come to the cities, you'll not never think they are black people, but sometimes you'll see a black person and you can be sure they come from slavery.
Oh, that's some shit.
Huko Morocco, what town?
Casablanca.
Casablanca.
Oh, okay. Huko si ndio walishoot ile movie inaitwa nini?
Inception.
Walishoot Inception instead of Mombasa. Mombasa jo watu walikaa Mkenya wakaambiwa jo msipotoa bribe ende mtu ngoja place inaitwa Kenya. Tunakuanga za ovyo. Kusikia pia Samsung.
Yeah, they have a
Samsung pia iliambiwaga the same thing. Walikuwa wanataka kudo plant hapa Kenya, wakaambiwa wasipotoa bribe. So umechekia hata Kenya tuko na the digital government, but Starlink haiko Kenya, Starlink iko Rwanda. 'Cause niko sure hizi raya za Kenya zinataka bribe.
Zinataka bribe na kuna makampuni zile zitakutuma tu Kajitombe one way ticket. Yani they don't need us.
Elon Musk I had to need Yeah, so hata either nini, so ase lazima wa decide they want development, cause hii kitu ni simple, like launch it, alafu hiyo siku kwe State House unakata nini, oh, it's live, I've launched this.
Development ama
Elon Musk akiwa kule hata ongea.
Yeah.
You take that win.
Yeah.
But I think wanataka bribe, so I don't think Kenya itakuwa na Starlink. But saa uzuri wa satellite ninaweza end up ikiwa kama nini, initoka Bean Sports.
You can have it.
So ja Bean Sports haikuwagi legal Kenya, hainaga license Kenya, but unazaipata juu the fact ni satellite.
Bean Spot, yeah.
So mi kile naezataka ni ingie Uganda na TZ. Kiingia Uganda na TZ, niko sure ukiwa ocha utaweza kuiget.
Yeah.
Utaweza kuwhatever mpaka uipate, 'cause mi naitaka tu for ocha. Nairobi tuko sorted.
Yeah.
So yeah.
Safaricom has got us covered. By the way, Safaricom, please send that check. Tumekuwa tukifanya free adverts hapa.
Yeah, so fanyaga free advert sana.
Tunafanyia free adverts hapa sana. Safaricom, please just do that.
Yeah, but ulinibamba vile uniambia ti finally Airtel wako na eSIM. Hey, Airtel jo ni watu wa ajabu.
By the way, so niko na search nini shop zao zile tunaweza kwenda kuchange hiyo eSIM leo, Mombasa Road, because nimefind kuwa na Safaricom yangu as an eSIM hapa hivi is a disadvantage, like a huge disadvantage. Kuna vitu mingi nimeshinda kulog in.
Oh. 'Cause mi ni yangu wa kila kitu.
So uko na nini M-Pesa business? Hauna M-Pesa business?
M-Pesa business.
Yangu imekata kulog in, so I need the physical SIM ndio niweze kuwa nini hiyo till number, so I have to
Oh. Oh. Na ukiwaambia ushadungia ndio kakwambia hivyo, wakwambia you need the physical one.
nimeambia, yeah.
Oh, okay, sikuwa najua hivyo.
So nitaenda nifanye Airtel ndio ikuwe eSIM, then nirudishe back Safaricom.
Oh, alafu kwanza King Mumasi, talking of hawala, kuna mse fulani alinipatia idea fulani, wacha ni put out there jo, mnaweza kuwa mnataka. Kuna mse alikuwa ananiambia vile waseka nyi mko majuu, eh? Nyu pale kwa place inaitwa Kajitombe, ikikamtu vitu mnataka. So inaweza kuwa ati huko unatengeneza kakeja fulani hapa Nairobi, alafu umeamua kubai viti, alafu ile raya inafaa kukubaia viti jo inaenda na kutafutia zingine second hand zilikuwa zimekojolewa. So kwa niambia ati vile tumebuild ka trust kama iko nini, tunafaa kuwa tunabonga na watu, tunaambia jo, yeah, tunakuwa your middleman. So acha tu put out there jo. So Mr. Mumasi, ukitaka kufanya kitu hapa na utrust watu, to trust us. Sinajua?
Yeah.
Yeah, 'cause sisi hatuwezi ibia mtu like. So kuna hiyo, alafu ile mwingine alikuwa anasema ni ukitaka kubuy kitu kama TV, ati unatuma na TV kabaiwe Sony, wanaenda na buy ka skuni jo, ama nakubaia sijui ka F whatever jo.
Yeah.
So hizo zote jo, mi naweza kuwa hired for a day niende nisaidie mtu ku get the right thing.
Fanya, yeah, get the right, 'cause me that feeling mazee, sijui kama kuna so feel the same way, hiyo feeling ya kujua nimepatia msee kitu legit waga ina feel, yeah, 'cause like mi huchukia kuona wasee wana bondo.
Yeah, so watu wa diaspora jo. Yeah. Yeah, waga poa sana. Yeah.
Juzi niko na msee anatry kubuy mic, sure, SM58 at 5000 Kenyan shillings.
Yeah. Yeah.
Nikamshow, mazee, SM58 ya 5000 shillings.
Yeah.
Hakuna hii dunia. Hiyo imetengenezwa sasa unasema vile wasa usema sijui China.
Yeah.
Hizi hiyo imetengenezwa sasa sijui wapi. No.
Imeenda ikapakwa. Kwa saizi nani tu msee anaweza ipaka na iandike.
Na iandike tu hivyo so the feeling of getting someone like a legit mic ile poa huwaga ni satisfaction enough for me.
Yeah. Yeah. Yeah.
So kaa ni kuniachia kitu kidogo ni hiyo side ingine, but
Yeah.
Mm.
mi hufurahi nikiona msee ameget kitu.
Yeah.
So yeah.
Mbwanaga hivyo. Alafu kwanza kwa wasi upendaga kuteta, kuna msee mmoja alikuwa ameteta sana, hizo mic zenyu jo haziko standard. The easy thing ni donate a mic to Iko Nini jo, usitete jo.
As it?
Of course the fact that the mics don't look exactly the same, especially kuna kuwaga na moja waga ni condenser, si ndio? So inakuwaga powered. So once in a while it's going to be louder than everything else. That happens. So don't get, kuna mse alikuwa ameget all up in feelings zake jana.
Yeah.
So nilikuwa nataka kumwambia kama unatuwatch saa hizi, 'cause kumbuke ni nani, of course we understand that might be frustrating, and every time we know that has happened we try to solve it, si ndio? But yeah, unaweza donate a mic, man, 'cause tunatumia hizi mbili ni Zoom, alafu hiyo nani anatumia ni different, so it might sound different.
Yeah.
So mostly inakuwaga like there's two Zooms and either hii ni Shure, si ndio?
Ah, hiyo ni nini, electro voice.
Kuna hiyo Electro Voice, alafu kuna hiyo inakuwaga ni Marantz. Alafu hizo Marantz nilicheka sana 'cause umewatch Miss Pat season 3. So Miss Pat season 3 wanadu podcast, alafu wanatumia hizo Marantz.
Mm.
But saa wawili wako na hizo Marantz, alafu 'cause shida waga tu ni the fact they are different.
Ni condenser.
So unapata the mic levels kuna vile tutashindwa kuziget whatever.
Yes.
So iwe kuna time Rayaka Ian amega ukicheka rudi nyuma juu ukiwa close inakuwa like it's too, too loud.
Mm. Mm. Nakuwa too loud, yeah.
Yeah, so kuna hiyo aspect, so waso understand jo, si hatuko na zile budget za anaitangwa nani yule mse, Joe Rogan ama Joe Biden. Our name ain't Joe. Yeah, so tuna try like our best na hizi jo.
Yeah,
Maina umepotea jo. Maina alikuwaga Texas ama nakunga Maina?
Mm.
Yeah, Maina alikuwaga Texas I think. Yeah. So tuko na dakika kaa 4 hivi kabla tuende Kajitombe.
Yep.
Yeah. So
So nasikia ni aje mwaf.
yeah.
2 weeks ago nilikuwa Qatar Strongest Man.
Yeah.
Maze contestants walikuwa 10 lakini 8 walikuwa Kenyans.
Oh.
Una Qatar.
Wapi huko? Mm.
Qatar strongest man. Yeah.
Manze contestants walikuwa 10 lakini 8 walikuwa Kenyans. 1 2 3 walikuwa tu wa Kenya wote.
Oh shit, okay.
Wasee ni wa big. Yaani saa ingine manze walikuwa na katuni manze ni kama ant manze. Sasa Wakenya kula wajaka tu ndio kuko.
Oh, raya ziko hapo zimekula nini. Alafu sinajua ushasikiaga ile like dark skin fanyaga muscles zinatokea vizuri. That's why I also jispray na nini, sindio? Au spray nini ndio koko, ndio koko ripped.
It's like definitions.
Muscles zone zionekane, Those nini, yeah.
Yeah.
Oh, mafuta hiyo, whatever that.
Yeah. Like that kidark. You've seen like they spray some dark shit on their skins.
Mm.
Yeah.
'Cause hata najuaga kanini kamwarabu fulani jo waga kameunga, so spray gizo nini ndizo muscles zionekane
Oh,
Mm.
kabisa. Yeah.
nice.
Yeah, so kuna kuwaga na hiyo shit.
Oh.
Oh, so hiyo Qatar strongest man ya kuinua vitu amazi.
Ilikuwa kuinua mavitu, kuinua kusukuma lori.
Kuvuta ndege.
Ilikuwa hizo matudu.
Oh, okay. That's sikuwa nafikiri tumenini like, lakini Wakenya jo tuna hustle ligi jo.
Mm.
Yeah, si ujua kuhustle.
Unajua kama unaweza sukuma maisha ya Kenya, lori ya Uarabuni.
Yeah, so jua jo. Yeah. Considering hakuna ushuru ya kusukumana nayo.
Eh.
We kwanza Ben, mnajua vile nini kuna a national register inaenda kutengenezwa juu yenyu, eh? Kila mtu hata mumasi. Najua hivyo? Gava inataka kuanza kuwa trace jo, ijue kama mnalipa ushuru.
Yeah.
So we Ben uko in trouble, but nani iko in trouble? King, 'cause King yeye analipa taxes majuu. So kama unalipa taxes majuu na zimepita ile 30% haita kuaffect.
Yeah. Yeah.
Lakini raya kama hii ile Ben ile taxes ni haram, unapataga 100%. Buda kuwa tayari kulipa ushuru. Jua 30% jo ni ya Ruto jo.
Mm.
Yeah, wanatengeneza.
Naambia tu
Yeah?
wajitombe.
Wakagungoje Kajitombe.
Yeah.
Twende tu kajitombe.
So ukiwa huko kuna vile unaweza deal na banks zao, like upate do yako ingie kwa bank yao, ama lazima ikuje kwa bank ya Kenya?
Ah, unaweza deal tu nao, lakini ni vile tu kuna venye stakagi form zao, 'cause these motherfuckers wanakwanga tu wako tu shitty, 'cause any small mistake manze wana freeze accounts zako nini, wanakutuma home.
Yeah. Oh.
Kisha kutuma home hizo doors zinakuwa zao.
Yeah.
So kabla uanze kufuata na hizo stories za kuzitrace
Yeah.
Mm.
inachukua a lot of time. So mi hupenda tu come straight tu kwa account yangu home.
Oh. Oh, alafu huko kuna nini? Kuna hawala. Hawala iko.
Hebu ni elaborate kwanza.
Hawala ni ile tuko tunasema it's like ni kama Western Union, but Western Union ya Kiislamu. So what happens is tuseme unataka kutumia madhako do hapa Nairobi, or unaenda ni unapatiana cash in Qatar, alafu wanapiga simu Isili.
Oh, uh-huh. Yes.
Wakipiga simu Isili, madhako anaenda nachukua do instantly.
Ya iko si kuna kama ile Dahabshiil si hutumikaga pia huku.
Oh, okay. 'Cause ni a good way ya kumove dojo.
Dahabshiil, yes.
Hiyo nimeilearn jo na Patni, lakini bado nasema Patni afinywe makende kabisa mpaka atoe pesa jo.
Mm. Mm.
But nimeilearn na hiyo ndio natumia kunini kuumiza nayo Zimbabwe.
Oh, I see, eh.
Mm.
Anavua Zimbabwe suruali yani.
Mm.
Alafu kabla uishie,
Anaivua Yeah.
manze hiyo story ya self made.
Mm.
Yeah.
Manze jo ishi yetu kwa tu kweli. Mi kuna day nimesimamishwa na Land Cruiser, motherfucker anadai piece of my ass.
Yeah. Alafu najua niko sure ni kama Mwarabu fulani, si ndio?
Na kuna do fiti mpaka ananijenga do down payment, ananiambia wewe do hivi. Kama kuna shida ya kulipa keja nini nini, cause anajua huku manze housing is very expensive. Nikamshow tu ni impossible. Leo ndio simu ananionyesha mashia zenye amedu, ananiambia mimi ndio nadai kwe the nigga. Nikamshow manze impossible.
Mm.
Huko yani ase hata hazina geida, yani ndio ni stop tu.
Wao kitu ni ass tu wanataka.
Wanataka tu rasa. Alafu nachikile nilikuwa nasema like there are so many of them who are closeted.
Mm.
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 Because the same thing kwambia like ile time walido hiyo documentary ya nini ya place inaitwa nini? Ilikuwa Tunisia.
Mm.
Mm.
Ilikuwa the same thing. Like so many closeted dudes, they just want us, yani ile like mpaka unashindwa like nini
Mm.
Okay.
jo, like uko Arabuni.
Mm.
Yeah jo, iza jo, yani your ass ain't safe, eh?
Down payment ilikuwa how much?
Kwanza alikuwa amenipatia 1000, ilikuwa 1000 real. 1000 ni pesa ngapi kwanza huku? I think sahi rate ni 2.
Yo ni
I think sahi rate ni 3. I think ilikuwa amenipatia 1K ya Qatar.
yeah, 1K ya Qatar ni kado ngapi? Ni 32K ya Kenya.
I think 32K. Let me yes,
Iza jo, at least now you know they ask for your price,
Price for your ass.
and the price for your ass, eh?
Mm.
At the ass for your price. Hizo raya waga raya za ajabu sana.
Mm.
Mm.
Alafu zikiwa huku nje unapata zina kashifio story,
Mm.
Yeah.
acheki, cause unapataga hiyo hasira wako nayo ni juu anashindwa asa na live free na si atu live free.
Uzikashifu kwanza. Mm.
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 That's why anakuwaga na hiyo hasira.
Mm.
Unashindwa kwa like, hey, mtu like you're too worked up about this shit, like it has nothing to do with the rest of us. So kuna yeah.
Huko kila mahali hadi gym, choche hadi gym. Ati, yeah, you have muscles. Oh, come home and niko na kajimu utakuwa ni train. Ah, ukienda hivyo manze ni death trap.
Yeah.
Yeah.
Oh, lakini ili happen. Kumbuka ile story tulipatia na best yetu jo.
Mm.
Mm.
Ile story tulipatia na best yetu wa yoga.
Yeah. Mm.
Ile kuna msejo pia sasa, lakini sasa ilikuwa Kampandre, si ndio? Ule alikuwa na duisha Kampandre.
Alikuwa ni Kampantre.
Yeah, kwa Kampandre jo.
Yeah.
Kalimchapaga like amekapigisha tizi jo, akapatiwa thao jo. Akafurahi.
Kwambia unaweza
The next thing jo, ati si tuende pale kwa choo jo.
ni stretch zaidi.
Akienda kwa choo jo. Kamhindi jo, kamhindi kashavua jo, kako iko nene. Yeah.
Eh.
Oh, alafu kuna Alex Wachira anasema it's because they expect to marry virgins, in the meantime wanakula na rasa. So lakini kuna nafikiri wanakula rasa za mademo wao, because nasikia kuna kuwaga na hiyo shit.
Oh. Hiyo shit.
Mm.
Like ati hata ukikatia hapa Kenya, sikia ukikatia gadem nini ana practice hiyo whatever,
Mm. Mm.
Mm.
anakuambia gajoi enda kwa kundule jo.
Eish.
Hii ingine inangoja mwenyewe.
Mm.
Yeah, mi kundule jo zijo.
No. My dick is not gonna be shitty.
Nah. Yeah, jo, that's some whatever jo. So watu wetu imefika ule wakati wa kwenda pahali panaitwa Kajitobe kwetu wenyewe. Yeah, kama unajiamini unaweza tuambia. So Msau, Mr. Nini, stay safe out there, si ndio?
Yep.
Beno pia.
Asante sana.
Yeah, nini, King Mumasi, Keep kinging.
Mm.
Alafu Beno pia jo, make sure haujarudi hapa na mvua ya rasarasa. Sikuwa naenda ocha na
Nakuja na adult diapers.
Yeah, jo, ama kuwe kuna kamseka na kuwatch. Kakule Beno pia siku hizi uko na pesa. Nilimwona pale iko nini akisema anauza matako. Anauza matako round moja ni 32,000. Yaani yuko mpaka na bei. Buda, iko nini.
Eko nene.
Iko nene.
Iko nini?